Ona maithori gũtirĩ bũrũri witũ.
Bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Ĩ bũrũri witũ gũtirĩ na thitirethi.
Bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
Ĩ bũrũri witũ gũtirĩ na depression.
Atĩ bũrũri witũ, bũrũri witũ kwĩna mũraika wa thayũ.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Ithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai.
Salimia mwenzio, mwambie umesalimiwa na mtumishi wa Bwana.
Mwĩre Jehova akũrathime na agũtũrie.
Mwambie Jehova mbariki na amdumishe.
Sema amen.
Amen.
Rũcinĩ rwega nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ mũhonokia.
Asubuhi ya leo nimehurumiwa na Bwana.
Na nĩhonokete Jesu nĩ mwathani.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ũhoro-inĩ wa muoyo ndithanganĩtie.
Katika uzima sijagairi.
Nĩ njiguĩte kwĩhanda na kũgĩa na hinya.
Nahisi kujitia nguvu.
Njũthĩrĩirie muoyo ũrĩa wa tene.
Nikitazamia uzima wa milele.
Nichukue nafasi hii niwakaribishe wote wale wageni hawajawahi kuwa pamoja na sisi na washirika wa mahali hapa na wale wanatutazama moja kwa moja kwa runinga yao pale upande wa YouTube, Facebook. Majina yangu ni Bishop Samuel Mburu.
Amen.
Ibada zetu zinatoka hapa moja kwa moja mpaka Kayole Junction.
Amen.
Kwa sababu ya maelezo zaidi utapata namba zinapita pale chini ya runinga yako.
Yes.
Basi unaweza ukapiga ile namba, unaweza ukatuma message upande wa WhatsApp, upande wa Imo.
Amen.
Na utaweza kupatana na mtumishi wa Mungu Bishop Samuel Mburu.
Yes.
Najua kwamba unaweza ukawa na swali, ibada zetu ziko namna gani katikati ya wiki. Tuko na ibada ya huduma ama counseling.
Yes.
Siku ya Wednesday kuanzia saa 2 asubuhi mpaka kuendelea pale Roho wa Mungu atatusaidia.
Amen.
Siku ya Thursday tuko na fellowship. Friday tuko na deliverance and healing.
Yes.
Wewe ambao umeota ndoto, umekuwa ukiota ukinyongo, unasumbuliwa na mapepo, unasumbuliwa na majini. Wewe ambao maisha yako yamekamatwa, yamefungwa, unahitaji deliverance. Kuja siku ya Friday na utapata ukombozi wa Bwana.
Amen.
Kumbuka kwa ajili ya maelezo zaidi utapata namba inapita chini ya runinga yako.
Amen.
Tena nishukuru kwa wale wamekuwa waaminifu kwa saka na sadaka zao pamoja na fungu la 10.
Yes.
Bwana awabariki na awatende mema.
Amen.
Wale wote wanatuona bali kumbuka ya kwamba kanisa letu liko hapa Kayole Junction.
Yes.
Bwana awabariki na awatende mambo mazuri.
Amen.
Pigia hawa watu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Si Bwana akusaidie.
Amen.
Si Jehova na akujalie neema.
Oh yes.
Si Bwana na akuzidishie.
Yes.
Si Bwana na akutakaze kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Siku ya Sunday nilisema ya kwamba siku ya leo nitafundisha faida zaidi ya 13 za maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Na basi kabla sijaingia katika maombi ya kufunga, nikubalishe basi nikuelezee kuhusu faida za maombi.
Yes.
Amen.
Yes.
Faida za nini? Za maombi.
Za maombi.
Sema amina.
Amen.
Kumbuka kama vile maandiko inasema ya kwamba vita zetu hatupigani kwa mwili wala kwa nyama.
Yes.
Sisi tunapigana na mapepo na nguvu na maufalme ya mbinguni.
Yes.
Kila kitafanya basi katikati yako na mwananchi wa kawaida kuwe na utofauti ni kuwa na maombi ya kutosha.
Yes.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Watu wengi wamekuwa Wakristiano lakini wako kwa mstari mmoja wa kupelekwa kwa nyungu za wachawi.
Yes.
Watu wengi wamekuwa wameokoka miaka mingi lakini wamekuwa wale watu wamefungwa, hawana maendeleo.
Yes.
Haya yote yamefanyika kwa nini? Kwa nini basi wale watu wameokoka ndio wanafungwa, ndio wanarogwa, ndio wanapata ajali, ndio wanapata kifo cha ghafla?
Yes. Yes.
Nini kimefanyika? Maana watu wa Mungu wamepunguza maombi.
Yes.
Amen.
Wakasahau ama wakakosa kujua maombi ni njia ya kipekee ya mtu kunena na Mungu wake.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na hii eli ingesikika kwa dunia mzima.
Yes.
Maana kama Wakristiano wangekubali kuamka na kuomba katika maombi yao, hata manabii matapeli
Yes. Yes.
Ndio.
wangeondoka katika jina lake Bwana.
Yes.
Lakini kwa sababu ya watu kukosa maombi, ndiposa waganga wanazidi kuongezeka, ndiposa wachawi wanazidi kuongezeka, ndiposa manabii wa Baali wanazidi na kuongezeka.
Yes.
Maana watu wamekuwa wavivu, watu hawataki kufanya ibada, watu hawataki kuchoka, watu hawataki kujiombea. Yani kila mchungaji ukipatana naye kwa runinga, kazi yako ni kuchukua namba, kazi yako ni kutuma mbegu, na haujui kama ameitwa na Mungu.
Yes. Kweli.
Watu wangekubali kuwa waombaji.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Watu wangetulia kwa makanisa.
Yes.
Watu wangetulia kwa makanisa.
Yes.
Nataka nikuonyeshe faida inayoletwa na maombi.
Ya maombi.
Amen.
Ambia mwenzako kuna nguvu ya maombi.
Kuna nguvu ya maombi.
Mwambie kuna nguvu ya maombi.
Kuna nguvu ya maombi.
Mwambie tena kuna nguvu ya maombi.
Kuna nguvu ya maombi.
Maombi yako na nguvu sana.
Yes.
Maombi yako na nguvu sana.
Yes.
Kitabu ya Yakobo inasema maombi ya mtu mwenye haki yako na nguvu tena sana.
Yes. Amen.
Yako na nguvu tena sana.
Yes.
Maombi ya mwenye haki, maombi ya mtu mtakatifu yako na nguvu tena sana.
Amen.
Amina. Hallelujah.
Amen.
Maombi ya mwenye haki.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Moja kwa moja tuingie basi kwa neno lake Bwana. Isaya 48 kuanzia pale mstari wa kwanza. Sema amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Tuache kukaa ndani ya makanisa kama mikebe ambayo imeandikwa jina ya kibo na ndani yake haina kitu.
Haina mafuta.
Sema amen.
Amen.
Ndiposa watu wanafika kiwango ya kwamba mtu anaweza akauziwa kifagio aende akafukuze pepo. Hilo ulitoa wapi? Uliliona wapi? Liliandikwa wapi? Sema amina.
Amen.
Yesu aliambia mitume malipouliza ya kwamba kwa nini huyo pepo hakuondoka tulipomuombea.
Yes. Yes.
Yesu akasema ya kwamba sio pepo zote zinapoambiwa kwa jina la Yesu ziondoke.
Yes. Yes.
Zingine zinahitaji maombi ya kufunga.
Maombi ya kufunga na kuomba.
Hapo ndio utaiamuru kwa jina la Yesu itatii na itaondoka.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wacha kushinda ukisema ulirogwa na umefungwa na umelaaniwa.
Yes.
Maombi ya kupiga magoti yako na nguvu tena sana.
Yes. Amen.
Yes.
Sikia hii tena.
Yes.
Usiwahi danganywa na mtu ya kwamba shetani ako na uwezo. Shetani aliumbwa kama wewe. Yeye ni kiumbe.
Yes.
Shetani ni kuumbwa, aliumbwa.
Yes.
Anaweza akawa namna gani ako na nguvu kuliko mwenye alimuumba.
Aliyemuumba.
Anaweza akawa na nguvu namna gani kushinda aliye muumba.
Muumba.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hiyo promotion unahitaji hautaipata kwa sababu ya ugali ya kafagara na terere.
Yes.
Huo uponyaji unahitaji hautaona tu kwa sababu ya kupanda mbegu.
Yes. Oh yes.
Hiyo vita unataka Bwana kushindanie, hiyo kesi iko mbele yako.
Yes. Yes.
Wewe umekuwa na maisha ya kukaukiwa.
Yes.
Fanya ibada ya maombi,
Amen.
Amen.
uone mabadiliko ndani ya maisha yako.
Yes. Amina.
Basi tusome Isaya 38 mstari wa kwanza.
Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa hutapona. Mstari wa pili. Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana.
Sasa anzia tena pastor.
Inasema
Kama itawezekana basi funga Biblia yako, amini tu hizi zetu bado zimeokoka.
Amen.
Yes, ili uweze kuconcentrate na ile neno linatoka hapa. Sema amen.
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 Huyu ni mtu mmoja jina lake ni Mfalme Hezekia.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akaugua. Ambia mwenzako akaugua.
Akaugua.
Akawa na magonjwa makali, magonjwa yanaua.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini kabla hajakata roho, Bwana akamtuma nabii.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wacha tuanzie hapo.
Yes.
Sijui maombi yako ama wewe umekuwa connected na Mungu ya kwamba Bwana anaweza akakutumia nabii.
Yes. Oh, yes.
Kama basi hauna uwezo wa kusikia, Bwana anaweza akatuma nabii kutoka mbali ili akuambie uhame kwa hiyo ploti, maana baada ya miezi miwili ile ploti inakwenda kuporomoka.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Sijui kama umekuwa connected na Jehova ya kwamba anaweza akatuma nabii akuonye na akuambie wachana na huyo rafiki, wachana na yale mahusiano, maana unakwenda kuambukizwa virusi ya HIV.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Sijui kama uko connected
Oh Jesus.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
na Mungu kiwango ya kwamba anaweza akatuma nabii hata kwa gari na kuambia Jehova anasema
Amen. Yes.
Aha.
wachana na hiyo safari, maana gari inakwenda kuanguka.
Oh yes.
Ndio.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Halo.
Hello.
Watu wengi hawayuko connected na Mungu.
Oh yes.
Ndiposa ndoto wanazoota ni ndoto za kunyongwa na kulepiwa na maroho.
Yes. Yeah.
Badala wote ya kwamba mtu msafi amekutokea na anakupatia ujumbe wake Bwana.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa niangalie.
Mm-hmm.
Na ukiona mtu ambao haniangalii na haconcentrate na hapa, ujue huyo ni mtoto wa mchawi.
Yes. Mm.
Ndiposa hayuko hapa.
Mm-hmm.
Unajua hata Nairobi ni wengi sana.
Sana.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hezekia ameugua.
Yes.
Hapa nahitaji msaada wa Mungu.
Yes.
Hata madawa yamemkataa. Amefika kiwango anaona ni kweli, niko karibu kukufa.
Yes. Yes.
Lakini watu wa Bwana hawakufi kiholela holela. Watu wa Bwana hawakufi kama kuku. Watu wa Bwana hawakufi kama mbuzi za kupigwa na kale. Watu wa Bwana
Yes. Ni wajasiri.
ni kũrĩ mũtaratara wa gĩkuũ kĩa andũ a Ngai.
Kuna mpangilio wa kifo cha watu wa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Sasa sikia, hajui mahali nabii anatumwa.
Yes. Mm-hmm.
Hajui mahali nabii anatumwa, lakini anapougua mbingu inamshughulikia.
Oh yes. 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 Amen.
Mbingu inatuma nabii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu, nimekuambia hawakufi kiholela holela.
Yes. Yes.
Sio watu wa kuugua corona na kansa na wakufe.
Yes. Yeah. Yes.
Andiko inasema ya kwamba Ngai gũtirĩ ũndũ akaneka atambĩte kwĩguũrĩria andũ arĩa marĩ ake.
Mungu hakuna kitu atatenda pasipo kujifunua kwa watu walio wake.
Hallelujah.
Mm-hmm.
Wakati mwingine wacha kukaa nje, kaa ndani ya
Yes. Ndani.
Kweli.
neno, ndani ndani ya roho.
Amen. Ya roho. Amen.
Anaugua magonjwa makali.
Yes.
Bwana akatuma nabii kamwambia, basi Isaya, Hezekia, sasa jigawe, maana wakati sasa.
Amen. Mm-hmm. Yes. Amen. Yes.
Hii ndio faida ya kwanza ya maombi.
Amen.
Hii faida ya kwanza ya maombi.
Ya kwanza. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sikatai na siwezi nikapigana na Mungu, na sauti ya Bwana haiwezi ikatoka bure.
Yes. Mm-hmm.
Lakini je, Jehova amesema nijigawe maana nitakufa.
Eh. Uh-huh. Mm.
Sikatai. Kwa nini hajanijulisha mapema?
Eh.
Kwa nini nikufe nikiwa mchanga namna hii?
Mm-hmm. Eh.
Ingegekua atia ndĩ mũnini?
Takufa nikiwa mchanga.
Yes.
Mm-hmm.
Alipojua vizuri kama Mungu ametumana atakufa, hakika lazima atakufa.
Yes. Yes. Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba akakwenda kwa ukuta wa hekalu yake, akapiga magoti, akaanza kuomba, akasema ndio, Bwana sikatai, lakini Jehova, namna gani basi nikufe nikiwa mdogo?
Yes. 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 Yes.
Neno lako linasema watu wako watakufa na miaka 70, mimi bado sijafikisha. Hivyo maombi yako na uwezo
Yes, wakubadilisha mambo.
wa kurudisha apili.
Yes.
Hello.
Hello.
Point number 1.
Hallelujah.
Maombi yako na uwezo wa kubadilisha mawazo na mafikira yake Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Maombi ndiyo njia ya kipekee na yanaweza yakabadilisha mpango wa Mungu.
Oh yes. Yes.
Amen.
Hata kama basi umekuwa mwenye dhambi namna gani, hata kama umekuwa basi
Aha.
Yes.
unatembea maisha ya dunia, maombi ndiyo njia ya kipekee.
Yes.
Unaweza ukaambia Bwana, sikatai Jehova, hata kama umepanga hii nimekataa, hata kama umesema ewe Bwana. Yesu akasema Eloi, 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 lama sabakithani,
Amen.
Oh yes. Amen.
Mungu wangu umeniacha kwa nini?
Amen.
Oh yes.
Sema amen.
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 Maombi yanaweza yakabadilisha mpango wa Mungu.
Oh yes.
Oh yes.
Sema amen.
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 Mungu amepanga atakuwa na kifo fulani.
Oh yes.
Mm-hmm.
Mungu amepanga maisha yako.
Oh yes.
Labda umekuwa mwenye dhambi, Bwana anataka kukushusha.
Mm-hmm.
Oh yes.
Unaweza ukarudisha apili.
Yes.
Uambie Mungu, hapana Jehova, nipe chance nyingine
Yes.
Kweli.
Oh yes.
na Jehova nitakutumikia.
Amen.
Baba wa mbinguni, usikubali kwa magonjwa haya yaniweke kwa kaburi.
Yes. Hey. Yes.
Amen.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme halo.
Hello.
Hello.
Sema halo.
Hello.
Hello.
Sema tena halo.
Hello.
Sasa niangalie tena.
Mm-hmm.
Kama maombi Yako na uwezo wa kubadilisha mawazo na mafikira yake Bwana.
Amen. Yes.
Yes.
Oh yes.
Je, kwa mwanadamu?
Mm-hmm.
Amina.
Je, kwako wewe umepata barua ya kusimamishwa kazi?
Aha.
Yes.
Je, wewe umepata barua ya transfer upelekwe mbali?
Yes. Yes.
Je, wewe kumepangwa ya kwamba unapaswa kutoka kwako?
Mm-hmm. Yes.
Je, wewe watu wameketi wakasema wakuroge?
Yes.
Kama maombi yako na uwezo wa kubadilisha mawazo ya Bwana, pia yako na nguvu, hata kama wameshikana, hata kama wataomba wakiwa watu 10, maombi ya mwenye haki yako na uwezo tena sana ya kubadilisha mipango. Sikatai wamepanga, wanapanga uondoke kazini, lakini maombi yako yatakusaidia. Maombi ya mwenye haki
Yes.
Yes.
Kama manukato.
Hallelujah. Oh yes.
kama maombi
Yes.
yanabadilisha
Amen.
Amen.
sauti ya Mungu.
Amen.
Halo?
Hello.
Amen.
Je, kwako mzee wako amekataa kuacha pombe?
Mm.
Je, wewe mtoto wako amerogwa?
Mm-hmm.
Kila wakati anapata namba ya mwisho mkia kwa exam.
Mm-hmm. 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 Oh.
Sikia hii, pamoja na wale wananitazama wakiwa mbali,
Oh yes.
Yes.
hata kama uko Canada, hata kama uko wapi, maombi yako na uwezo.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Yes.
Sikatai contract yako imeisha.
Yes.
Wacha kupigana vita zisizo zako.
Mm-hmm.
Umenyang'anywa passport, umenyang'anywa visa.
Yes. Yes.
Wewe fanya maombi.
Amen.
Maombi yako na uwezo wa kubadilisha akili za mwanadamu.
Amen.
Yes.
Kubadilisha nini?
Akili za mwanadamu.
Akili za mwanadamu.
Unaweza ukapokea barua kwa manager
Aha.
Yes.
ya kwamba basi utaondolewa kazini.
Mm-hmm. Hey.
Oh yes.
Wewe nenda kwa ukuta.
Yes.
Wewe fanya maombi.
Amen.
Fanya maombi.
Amina.
Ambia Bwana, ni wewe uliyependa kampuni. Hii kampuni ni yako. Kila najua Bwana, wewe uko na uwezo. Kama nimefika mwisho, wewe haujafika mwisho.
Kweli.
Hallelujah.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Maombi yako na uwezo
Oh yes.
Amen.
wa kubadilisha mambo.
Oh yes. Amen.
Kubadilisha
Mambo.
Agenda.
Nitazame tena zaidi.
Oh yes. Amen.
Kama maombi yako na uwezo ya kuondoa roho ya kifo, kuondoa roho ya kifo, kuhamisha roho ya kifo, ni nini maombi haiwezi ikafanya?
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yes. Hakuna.
Kama malaika wa kifo alikuwa ameshuka.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Sikia tena maombi. Aha.
Amen.
Continue, continue pastor.
Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza. Katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi.
Sasa sema amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Akawa karibu na kuna mtu ako hapa kazi yake iko karibu kuisha.
Kufa.
Yes.
Ndoa yake iko karibu kuisha.
Kweli.
Yes.
Hiyo kesi yako karibu kushindwa.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Mambo yako karibu kuharibika.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wewe kwenda kwa magoti,
Yes.
Oh yes.
nenda kwa ukuta.
Yes.
Ambia Bwana, hata kama imesemwa, hata kama imepitizwa, ninarudisha apilo, maana hakuna jambo lisilowezekana kwake.
Wezekana.
Yes.
Jesus.
Amina.
Hallelujah, glory.
Aha.
Usikubali mambo ingine kihovyo hovyo. Haujamaliza contract ya kufanya kazi. Kisirani kinatokea.
Yes.
Inasemekana utavutwa.
Uh-huh.
Na unavutwa tu wakati hata kiti hakijatoka kwa fundi.
Kweli.
Ni wakati ulikuwa na maono, ubadilisha mpaka kitanda.
Oh yes.
Kweli.
Eh.
Wakati shetani ameona maono yako, anasababisha ufutwe kazi.
Yes. Kweli.
Pokea nguvu na mamlaka.
Yes.
Nasema pokea nguvu na mamlaka. Kanisa mzima pamoja na wale wanatutazama, pokea nguvu na mamlaka. Ukisema yes, na ikawe ni yes. Ukisema no, na ikawe ni no.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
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 Wakati tu umepata nyumba, umefungua biashara, wakati tu inaenda kupika, ndio mwenye nyumba anakuwa na kisirani, anakuambia uongeze rent ama uhame.
Amen. Yes. Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Nenda kwa ukuta, ambia Mungu hiyo ni yake, hiyo ni yake.
Eh.
Yes.
Yes.
Hapa nitatoka kama nimenunua kiwanja na kama nimejenga,
Kweli. Oh yes.
Amen.
hapa nitatoka. Maisha yangu ya
Hey.
Sema amen.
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 Aha.
Nabii Isaya mwana wa Amozi akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Sema amen.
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 Hatupingi nabii.
Amen.
Nasema hatupingi nabii.
Yes.
Oh, yes.
Lakini kile tunajua, hata kama sauti imetoka kwa Bwana, hata sisi tuko na sauti.
Amen. Yes. Amen.
Hata kama mbingu imenena, tuko na uwezo wa kuweka appeal na kuambia Bwana hapana. Hebu tazama, kwenyu karibu kila mwaka kumekuwa na mauti. Karibu kila mwaka kumekuwa mkizika. Karibu kila mwaka kunakuwa na maombolezo. Hiyo nguvu nimekupatia pamoja na mamlaka kuanzia leo.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Inua mikono, sema hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Sema hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Jina la Yesu.
Oh Jesus, hallelujah.
Oh yes.
Juzi nilifundisha nikasema ndege hawezi akatua
Aha.
Mahali hapana kiwanja.
mahali hakuna uwanja.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hawezi akatua mahali hakuna
Uwanja.
Uwanja.
mahali hakuna uwanja.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Katika familia yenu, nani alipeana uwanja wa shetani kufanya nini?
Eh? Aha.
Kuradi kwenu.
Landi. Ehe.
Nani alipeana uwanja
Aha.
Shughuli ya kazi.
wa roho ya kifo ikatue kwenu?
Kweli.
Ndio.
Nani alipeana kiwanja roho ya umasikini ishinde kwa maisha yenu?
Yes. Kweli.
Weka mkono wako juu, sema kuanzia leo ninabadilisha mambo. Sema kuanzia leo kuna mambo yanabadilika. Sema kwa sauti, sema kuanzia leo kuna mambo yanabadilika. By fire,
Fire by force.
by force.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tothie pastor.
Hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa hutapona.
Aha.
Mstari wa pili, Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana.
Akafanya nini?
Akamwomba Bwana.
Akamuomba Bwana.
Oh, nitazame.
Yes.
Halo.
Halo.
Akainua matawi akasema haki yake.
Hapana.
Akaandamana mpaka State House.
Hapana.
Akapigia andiko yake simu.
Hapana.
Akachukua hatua gani?
Akamuomba Bwana.
Hapo ndio watu wa Mungu wamepotea.
Jesus. Yes.
Ukipatwa na janga, simu yako uko na namba zaidi ya wachungaji watano. Kila mmoja unampigia simu na unamwambia akukumbuke.
Yes.
Nani anakuambia unapomwambia akukumbuke anakukumbuka? Hata yeye ako na mambo ya kwake.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Alafu mpaka unamwambia kwamba piga magoti, hakikisha hayo maombi umeniombea kama umepiga magoti. Unaamini watu watakuombea, watu wasio wenyu.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Nani alikuambia Mungu hawezi akakusikia?
Aha.
Kama kuna mtu unasaidia achukue mkono aseme hello.
Hello.
Akafanya nini pastor?
Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana.
Aha. Akamuomba Bwana.
Yes.
Kwa Ngai gutire dustbin ya gũikia.
Dasibini ya gwikia mahoya marĩa theru, mahoya wĩ gũkũ thĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga.
Nimekuambia leo sitaki nikuweke sana.
Aha.
Na kwa sababu leo tuko na malaika wapya, nataka nikufungue mapema ukafanyishe imani yako kazi.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Name of Jesus.
Sema amen. Hebu angalia kila wakati hii nyumba unahama kwa sababu ya visirani ya kushindwa na kulipa.
Oh yes.
Hautawahi hama kwa amani. Hautawahi hama mpaka kiateka karibu atoe machozi, maana amepoteza mtu wa maana. Ama unahama tunasema kwamba iende gunia ituondokee, maana hata pesa ya takataka hautoi. Hautoi ya takataka. Sema amina.
Amen.
Nenda shika ukuta wako.
Yes.
Ambia Bwana, ninakuita Ebeneza. Wewe simba wa kabila ya Yuda, roho ya umasikini, roho ya madharau dharau, kuanzia leo Bwana nimekataa.
Yes.
Fanya maombi.
Amen.
Glory.
Oh yes.
Kila wakati ni kutoroka, unatoroka nyumba za wenyewe, unahama usiku kama mwizi. Wakati watu wamelala unahama saa 8 kwa sababu ya umasikini. Sema amen.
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 Hiyo nachukua mkono na kusema nimekataa.
Yes.
Yeah. Yes. Kama unalikula hili neno, lianza kubadilisha maisha yako. Kama unalipokea hili neno, dakika hii lianza kubadilisha
Hallelujah.
maisha yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mahali neno la Bwana linashuka, linabadilisha mambo.
Yes.
Amen.
Akaenda kwa ukuta.
Yes.
Tothie pastor.
Akamuomba Bwana.
Akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Akamuomba Bwana.
Mstari wa 3.
Akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Mokojeria akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Kanisa akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Nisikie kwa sauti, akafanya nini?
Akamuomba Bwana.
Akamuomba Tiga gũta wa mahoya.
Bwana. Wacha uvivu wa maombi.
Mstari wa 3. Ee Bwana, kumbuka jinsi nilivyonenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako.
Fikisha hapo. Kumbe kuna mambo hayapaswi kupata watakatifu.
Yes. Oh yes.
Kupata watu wa Mungu.
Ndio.
Sijui kama umesikiza vizuri ombi lake.
Yes.
Anaambia Bwana, si nimekuwa mtu wa kukutumikia.
Yes.
Si nimekuwa mtu wa kufanya ibada. Namna gani nikufe kifo ambao hakijulikani?
Yes.
Hapana. Namna gani Bwana nikufe kifo watu wanililia waseme ya kwamba na vile alikuwa mdogo. Continue.
Ee Bwana, kumbuka jinsi nilivyonenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Naye Hezekia akalia.
Hezekia akafanya nini?
Akalia.
Ambia mwenzako akalia.
Akalia.
Wakati mwingine usiombe maombi makavu. Omba maombi ya kupiga kelele. Omba maombi ya kulia. Omba maombi ya sauti. Omba maombi ya machozi.
Yes.
Usiombe maombi ukiwa umekauka. Ni kama kindiki. Karibu mpaka malaika wanaogopa. Maana moyo wako ni kama jiwe.
Kabisa.
Moyo umekauka kama jiwe. Unasema ni kumwabudu Bwana, lakini hata roho wa Bwana nasikia ni kama hayuko sawa.
Amen.
Lile jicho unakondoa, naona hey, huyu mtu ni vile hanioni, anaweza ninyonga.
Si hapa.
Ni vile hana uwezo wa kuona malaika.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akafanya maombi. Yes. Na sio maombi tu. Maandiko inasema akalia. Machozi yakatiririka. Wacha kiburi jameni. Hebu tazama vizuri. Anayeomba ni nani?
Ni mfalme.
Anayeomba ni nani? Anayelia ni nani?
Ni mfalme. Ni mfalme.
Hey, mfalme analia. Mfalme ameguswa na hilo jambo. Analia.
Oh yes.
Anafanya nini?
Analia.
Wewe sio mfalme. Wewe sio chief, hata sio wa nyumba kumi. Na umekausha moyo kama wa komanda. Halo.
Amen.
Wakati mwingine basi unakuwa na moyo uliobondeka. Unamwabudu Bwana kwa machozi.
Hallelujah.
Sema amina. Unaita Bwana kwa sauti ya upole, tena kwa machozi. Unaambia Bwana sikatai. Lakini hata kama mimi ni mwenye dhambi, si Jehova unibarikie kazi ya mikono yangu kwa ajili ya hawa watoto wangu.
Kweli.
Hawa ambao hawajui dhambi na makosa.
Oh yes.
Sikatai mimi ni gaidi Bwana.
Aha.
Lakini kwa sababu ya uaminifu hata wa mke wangu, wa watoto, si Bwana unibariki, si unipe pesa.
Kweli.
Oh yes.
Niwasomeshe.
Aha.
Maadui wasiulize Mungu wao ako
Yes.
Ako wapi?
wapi. Hebu sikia.
Aha.
Leo ni ihoya rĩrahutia Ngai.
Hiyo ni ombi naguza Mungu.
Mimi najua hata sifai kukuja mbele yako. Lakini kwa ajili ya haka katoto kananyonya, Bwana niondolee aibu.
Oh yes.
Amen.
Usikubali katulilie kama hakana chakula.
Oh yes. Kana chakula.
Kwa sababu ya haka kana tanga tanga kanaenda shule. Si Bwana tu ushuke, si wafungue milango ya fedha.
Yes, Lord.
Kweli.
Sasa angalia, unasema sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya hawa. Ona andũ gĩke ũndũ mũthuri.
Utende jambo.
Wĩka kĩ?
Jambo.
Kiodo.
Wĩke Ngai nĩendete mahoya me kĩhoto.
Mungu anapenda maombi ya haki.
Aha.
Na Hezekia akalia kwa uchungu.
Akalia kwa Akalia kwa uchungu.
Kwa uchungu.
Ehe.
Mstari wa 4.
Ehe.
Ndipo neno la Bwana likamjia Isaya kusema. Mstari wa 5.
Nenda ukamwambie Hezekia,
Sikia, Mungu ametumana tena, rudi kwa Hezekia na ukamwambie namna gani?
Hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi, nimeyasikia maombi yako.
Fikisha hapo, sema amina.
Oh yes.
Kile kinywa ama yule mtu alikuwa amesema unakufa, maombi yako na uwezo wa kubadilisha sauti ya wachawi. Walisema hakuna mahali unakwenda, wewe fanya maombi uone wakibadilisha. Wale walisema hata ukiweka bidii hakuna mahali unasonga, wewe fanya maombi na kupitia maombi
Aha.
Kwa jina la Yesu.
hata sauti yao, hata midomo yao inakwenda kubadilika.
Kweli. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bado hujashika hiyo. Nabii aliyekuwa ametumwa kusema utakufa,
Aha.
Huyo huyo.
mdomo tu uliosema jikawe ule utakufa.
Ule ule. Yes. Oh.
Sasa sauti inasema Bwana amekuongezea sauti.
Amen. Amen.
Wewe fanya maombi.
Amen.
Waliokulaani waseme amebarikiwa. Waliokuroga waseme hawezi akarogeka, maana huyu ni Bwana.
Amen.
Waliokukamata hata wao waseme hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Dhidi ya Yakobo. Hallelujah.
Oh, Jesus.
Juu ya nini?
Ya Yakobo.
Juu ya Yakobo.
Yani, fanya maombi.
Amen.
Aha.
Waliokuita waliona wewe ni useless.
Yes.
Sema amen. Hata waseme Yakobo he, na haungedhani kanaweza nona. Najua wanasemaga hivyo. Haungedhani kanaweza nona.
Kamenona.
Haungedhani kama kanaweza kakamanage kazi ya pesa mingi.
Kweli.
Haungedhani kama kanaweza olewa.
Oh yes.
Yes.
Haungedhani kama kanaweza kwenda ng'ambo.
Yes.
Maombi ya siku ya leo yanakwenda kubadilisha. Maombi ya siku ya leo yanabadilisha watu wengi
Jina la Yesu.
Yes.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakuombea Jehova Mungu,
Yes.
Amen.
kabla ibada hii haijamalizika,
Amen.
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 maneno yaanze kubadilika,
In the name of Jesus.
Yes.
maneno yaanze kubadilika,
Kwa jina la Yesu.
Amen.
mambo yaanze
Amen.
Yes.
kubadilika.
Amen.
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 Hivyo maombi yako na uwezo wa kubadilisha familia.
Amen.
Amen.
Mke ambao ameishi kuitwa nogo, kuitwa sere useless, sema amen.
Kweli.
Amen.
Amen.
Mume wake abadilike, amuite darling, amuite honey, amuite love.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Maombi yako na uwezo.
Amina.
Amen.
Halo, Hello.
Hello.
Maliza pastor.
Nimeyasikia maombi yako.
Nimefanya nini?
Nimeyasikia maombi yako.
Nimesikia maombi yako.
Nimeyasikia
Maombi yako.
Maombi yako.
Wangai gutire dasimbini.
Dansi bini ya gũikia mahoya marĩa theru, mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ ũrutaga.
Mungu haweki maombi.
Yes.
Kweli.
Jehova ni kujibu, anajibu
Anajibu.
Amen.
Anajibu maombi.
maombi.
Amen.
Sema amen.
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 Aha, rekia pastor.
Nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako. Nitakuongezea miaka 10.
Fikisha hapo. Kumbe Mungu wakati mwingine husikia na Mungu huona.
Na anaona.
Anayeomba Mungu nasikia.
Aha.
Lakini haya maombi hayafanani na mwenye ameomba. Maana ameomba na bado moyo wake ni kama wa Firauni.
Ni mgumu.
Kumbe Mungu kabla ajibu lazima asikie na Bwana aone.
Aone.
Halo, sema amen.
Hello. Amen.
Afanye nini
Aone.
Sikia na aone.
ili niweze kutoka kwa huo ujumbe ya kwamba maombi yako na uwezo wa kubadilisha mambo.
Yes.
Yona alitumwa katika mji wa Nineve atangaze ya kwamba ni masiku 40 tu yamebakia
Nineve. 40.
Oh yes.
mji ukaweze kuteketezwa.
Nji. Yes.
Sasa sikia tena zaidi.
Aha.
Mfalme aliposikia hivyo, maandiko inasema ya kwamba akatangaza maombi ya dharura.
Yes.
Akasema kwa kutoka mkubwa mpaka mdogo, watu wote wavae magunia na wajipake majivu.
Mdogo. Yes. Yes.
Hakuna mtu anajua kama Bwana anaweza akasikia maombi yetu na akaweza kubadilisha mpango wa kutumaliza.
Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema wakaomba siku ya kwanza, wakaomba siku ya pili, wakaomba siku ya tatu, bado wanaendelea.
Yes. Yes.
Na maombi. Wanaambia Bwana, tumesikia sauti, ni masiku 40 pekee yamebakia uweze kututeketeza. Lakini Bwana, wewe ni mwingi
Wa rehema.
Wa rehema.
wa rehema.
Oh yes.
Yona amekaa mahali tu akisema ya kwamba hata mjifungishe, ni masiku tunahesabu.
Ajione. Yanahesabiwa.
Yes.
Kama tuko pamoja, inua mkono useme halo.
Hello.
Sema halo.
Hello.
Kuna watu wengi sana wamekaa juu ya mwamba wakigojea maisha yako yaangamie,
Ono yakiharibu.
Oh yes.
na uchukue bagi lako uende nyumbani na useme umeshindwa na maisha ya Nairobi.
Ndio
Amen.
Lakini wakati wamekugojea, wewe fanya maombi.
nimekataa. Yes.
Wakati wameshikana mikono, wewe fanya maombi. Wakati wanakutabiria na utabiri ya kukufunga, wewe fanya maombi. Mimi sikatai, hata sina shida. Na wale watu watakaa juu ya mwamba wakigojea Samueli pamoja na kanisa waangamie.
Yes. Aha.
Nĩmũkwĩrorangira,
Nĩguo.
Ole wao.
nĩmũkwĩrorangira.
Amen. Hallelujah.
Nyinyi kaeni juu ya jiwe, juu ya mwamba, mkisema hilo kanisa tumelipa mwaka, hiyo ni ya kwako, na nĩ ũkwĩrorangira,
Yes.
Yes.
nĩ ũkwĩrorangira. Yona akiwa amekaa hakujua wale watu ambao wamepata ujumbe ni watu wa mcha Bwana, watu wanajua kufunga, watu wanajua kuabudu, watu wanajua kuomba, yani wakaendelea na kufunga na kuomba.
Oh yes.
Halo, kamti kasaka kaanza kuenda, kanaenda. Yona anasema mebakia siku 2, lakini jambo linaweza fanya ni muinue Bwana nani mtukuze.
Aha.
Baada ya masiku 40,
Amen.
badala ya malaika wa kifo, malaika wa upanga
Aha.
Amen.
aliyeshuka ni Bwana, akawaponya, akawarehemu, akawasamehe na akawainua.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kuna mtu natabiria, hata kama wamekaa, yani wakuangalie, waseme unakauka, wakuone unaangamia, waendelee.
Waendelee.
Kama unabii ni wa kwako, inua mkono useme halo.
Hello.
Kama unabii ni wa kwako, sema halo.
Hello.
Kama unabii ni wa kwako, sema halo.
Hello.
Halo.
Prophesy.
Arĩa metereire kuona ũkĩũma,
The name of Jesus.
Ole wao.
ndagũthagũtha ũcio ũngĩmwĩra nĩ megwĩte atangĩrĩra.
Nimegweta.
Watangoja ngoja, watangoja sana.
Arĩa metereire kuona ũgĩkua,
Wanangoja ufe.
ndũngũthĩra mũndũ ũcio mwĩre nĩ megwĩte etangĩrĩra.
Watangoja ngoja.
Nimegwetangĩrĩra.
Arĩa marathĩte makauga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, nĩ megwĩtangĩrĩra.
Nasema hakuna mahali unaenda.
Yes.
Subiri sana.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Kama hii sauti inafika kwako, Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huyu anayenitazama, namuombea anayenisikiliza.
Yes.
Baba wa mbinguni, amepatiwa masiku ya kuangamia. Watu wamefanya ibada za kuangamiza maisha yake, lakini Bwana, fanya jambo, umuinue,
Yes.
Amen.
Amen.
umponye,
Amen.
Amen.
umkomboe na umbariki.
Amen. Amen.
Amen.
Sikatai hawalali wakiuliza atakufa lini.
Amen.
Yes, God.
Sikatai hawaoni usingizi, lakini ombi hili nimeliomba nikiwa na imani.
Amen. Amen.
Yeyote anayepata sauti yangu na anasema amina,
Amen.
Amen.
yale maombi machafu yameombwa, back to the sender. Yale maombi machafu, kila ibada za kumwangamiza, back to the sender, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Baba wa mbinguni,
Amen.
Oh Jesus.
hivyo wanasema ataangamia, msamehe huyu, umbariki na umwinue.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Kwa wale wamesema amina, wale wanasema amina, wale wanasema amina, wale wanasema amina, walikuwa wamerogwa, lakini umewabariki.
Amen. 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 Oh yes. Amen.
Mateka Wameachiliwa kwa jina lake Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Sasa nitazame, inua mkono useme halo.
Hello.
Sema halo.
Hello.
Hello.
Sasa sikia.
Yes.
Asalala.
Salala.
Kuna watu watajinyonga.
Oh yes.
Amina.
Yes.
Kuna watu watajinyonga.
Amen.
Kuna watu watajinyonga.
Yes.
Waliolaani maisha yako, watakapoona badala uzimie, bado unainuka,
Yes. Yes.
Amen.
watapatwa na hatata, watapatwa na magonjwa ya
Yes.
Amen.
kigabula, waliokuroga.
Yes.
Yes.
Hey, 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 hey.
Hey.
Sikia hii.
Oh yes.
Yona alipoona siku ya 40 imepambazuka, akasema Gai, Gai,
Ndio.
Hey.
kwani hawakufi?
Allah.
Kwani hawakufi? Kina nani? Kina nani wakufe?
Hallelujah.
Kama wanakufa ni wao wanakufa.
Eh.
Wewe hakuna mahali unaenda.
Amen.
Kama wanaenda waendage, hakuna mahali unaenda.
Yes. Amen. Yes.
Hey.
Waliojaribu kukutembeza kwa waganga na wachawi walijua wewe ni nani.
Yes. Hapana.
Waliojaribu kuchukua picha yako waipeleke kwa waganga, je, wanajua wewe ni nani?
Kweli. Yes.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuanzia leo na kuombea neema na upako,
Oh yes.
Amen.
Amen.
uwe kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi,
Amen.
Amina.
kiboko ya wachawi. Wapi shangwe kwa Jehova?
Hey.
Tikiza mwenzako, mwambie kiboko ya wachawi, mwambie kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hey! Kwani hawakufi?
Yes.
Badala wakufe. Hili neno lilitokea kama la Danieli.
Aha.
Alisema hata hizo nyama zenyu sitaki, hata hiyo device kunywi, takula boga
Kweli. Yes.
Aha.
na nikunywe maji.
Eh.
Baada hiyo masiku mmepeana, tutaona ni nani atakaye kuwa
Ndio.
Aha.
na utukufu wa kutosha.
Ndio.
Halo,
Hello.
Hello.
wakati wa kutokea jamaa ambaye ameishi kukula boga, uso wake unang'aa.
Yes.
Oh yes, unang'aa kama jua. Halo, hivyo ndivyo mwezi wa 7
Hello. Aha. Jina la
Yes.
na mwezi wa 8
Yesu.
Amen.
Prophesy.
maisha yako yanakwenda kung'aa.
Amen.
Prophesy.
Hata kama walikuweka ndani ya nyungu, hata kama walikuweka pamoja na nyoka, hata kama walikatakata picha yako, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 unakwenda kung'aa kama jua, unakwenda kung'aa.
Yes. Amen.
Amen.
Glory. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Kwani hawakufi?
Aha.
Badala hawakufi,
Aha.
Unanawiri.
uso wao unapendeza.
Unang'aa. Amen.
Halo, in fact,
Amen.
Yes.
walipofunga mwenye alikuwa mgonjwa badala akufe alipona.
Aha. Amina.
Amen.
Halo, hii inaifanyike kwako.
Hello. Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Yes.
Amen.
Halo,
Hello.
Hello.
watakapofikiria watakuweza kwa sababu ya kujua uwete wako,
Mm-hmm.
Aha.
Oh yes.
kupitia hayo maombi wanakuombea machafu,
In the name of
Yes.
hapo ndio unaponea,
Jesus.
Amen.
hapo ndio unaokokea, hapo ndio njia inafunguka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Ah.
Halo,
Hello.
Hello.
tuulizane swali. Watu wa Ninawi walikufa ama walipona?
Walipo.
Walipona.
Pona.
Kama walipona, sema amina.
Aha.
Amen.
Prophesy.
Na kuapisha upone,
Amen.
Yes.
na kuapisha upone,
Amen.
Amen.
na kuapisha upone kwa jina lake Bwana.
Kwa jina la Yesu. Wow.
Hey.
Kama waliokoka, na kuapisha
Aha.
Amen.
Amen.
uokoke.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo ni faida ya kwanza ya maombi.
Yes. Amen.
Amen.
Faida ya kwanza Ya maombi.
Ya maombi.
Faida ya kwanza
Ya maombi.
Ya maombi.
faida ya kwanza
Ya maombi.
Ya maombi.
faida ya kwanza ya maombi.
Amen.
Amen.
Luka 9 mstari wa 28. Ambia mwenzako faida ya pili
Faida ya pili
Faida ya pili ya
ya maombi.
Ya maombi.
maombi.
Faida ya pili.
Ya maombi.
Nani anataka kusikia faida ya pili? Wacha nione kwa ishara ya mkono.
Haleluya.
Mwenye anataka kusikia faida ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Faida ya pili. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kimoja kinafanya moyo wangu ufurahie, maana leo tuko na malaika wapya.
Amen. Yes.
Sema amen.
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 Roho wa Mungu hakai kama mawazo ya mwanadamu.
Oh yes.
Sema amen.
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 Kuna mtu anafikiria kwamba ili apokee malaika mpya Nitamkunywisha kakitu kama dawa ya polio. Urite. Urite ma.
Umepotea sana.
Halo.
Hello.
Kuna mwingine nafikiria kwamba ili apokee malaika mpya nitamwambia aguka nayo, aguka nayo, aguka nayo, aguka nayo.
Yes.
Watu hawafanani. Sema amen. Anafikiri nitasema aguka. Unajua hiyo ndio wimbo ambayo inashika huko kwa mitandao.
Anguka nayo.
Aguka.
Anguka nayo.
Anguka nayo.
Sema amina. Lakini jambo linalonifanya nitukuze Bwana, hata sasa hivi mvua ya malaika, mvua ya neema imeanza kushuka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Usigojee nikuite kwa majina nikuambie uko na shida ya kitovu.
Yes.
Mahali ulipo, Roho wa Bwana anakushughulikia.
Amen.
Amen.
Unatoka hapo ukiwa kama mtoto mdogo.
Yes.
Nilipokuwa nikikuja, Roho wa Bwana akaninenea, akaniambia ibada ya leo
Yes.
Amen.
anakwenda kutakasa watu na kuwaponya na kuwaondolea roho yote ya ukoma, roho ya ukoma.
Amen. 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 Amen.
Na wale hawajui roho ya ukoma ni roho imejaa madharau, roho imejaa rejection, roho imejaa kutengwa, roho imejaa kilio na machozi.
Yes.
Amen.
Hey! Nitazame.
Amen.
Aliambiwa ingie katika mto wa Yordani mara ngapi?
Mara saba.
Na tuko mwezi wa ngapi?
Wa saba.
Wa saba.
Sema amina.
Amen.
Kama vile Jehova aishivyo milele.
Amina.
Na kuombea mwezi wa saba ukapone kila ukoma, ukoma uliowekwa na manabii, ukoma uliowekwa na vita ya wachungaji, ukoma uliowekwa na waganga. Bwana na akuponye.
Amen.
Otherwise unatoka hapa na anga mpya.
Amina.
Unatoka hapa leo na maisha mapya.
Yes.
Ambia mwenzako kama katoto kadogo.
Kama katoto kadogo.
Mwambie kama katoto kadogo.
Kama katoto kadogo.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ndiposa nimekuambia wewe ambao result zimetokea kwa daktari, uko na H. Pylori, uko na magonjwa ya kitofauti, Roho wa Bwana akushughulikie hapo umeketi.
Hallelujah.
Amen.
Wale wananitazama wakiwa pale, nguvu za Bwana zinapenya ndani ya kamera.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikatai result inasema nini?
Yes.
Mahali ulipo na unasema amina, mbingu ikushughulikie in the name of
Amen.
Jesus Christ.
Kumbuka tena,
Oh yes.
ishara na miujiza huandamana na waamini.
Yes.
Walio amini.
Oh yes.
Amen.
Kama umekuja hapa kujaribu mafuta ya Mungu, utapata mwana sio wako.
Oh, Jesus. Hallelujah.
Lakini mtukuza Bwana, kuna mgeni hajawahi kuwa pamoja nasi, lakini tayari moyo wake umekuwa connected.
Kweli. Amen.
Mwingine ni wakati anapatana na mimi kwa mitandao, pale kwa runinga yake, pale kwa YouTube, Bishop Samuel Mburu.
Oh yes. Amen.
Ni mara ya kwanza hajawahi patana na mimi, lakini tu atakapochukua hatua ya kusema amina katika magonjwa yale anaugua, anakwenda kupona.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa ajili ya kupigishwa duru, sio ajili ya kurabishwa chumvi,
Aha.
Hapana.
kwa ajili ya imani ya kutosha.
Yake. Amen.
Amen.
Kiu nikio gĩtũmi kĩa mbere
Hiyo ndio sababu ya kwanza
gĩtũmĩte Ngai akũrehe mũthenya wa ũmũthĩ.
imesababisha kwamba Bwana akulete siku ya leo.
Halo.
Hello.
Hello.
Ujumbe mwingine na nipite hapo. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 14.
14.
Leo ni tarehe ya Yakobo kutoka kwa utumwa.
Amen.
Hallelujah.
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 Leo ni usiku wa Yakobo kufurahia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na wewe ndiye Yakobo.
Amen.
Halo.
Hello.
Hello.
Na kabla masaa yenda ende, jina linabadilika, uitwe Israeli.
Amen. Amen.
Amina.
Maana yake kuongezeka.
Yes.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Sema amina nzuri.
Amen.
Aha.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 29 inasema, alipokuwa akiomba
Alipo hey.
Ikiwezekana basi funga Biblia yako tafadhali, funga. Halo?
Halo.
Hello.
Alipokuwa akiomba.
Akiomba.
Kumbe kuna mambo yanabadilika kighafla
Yes.
Yes.
tunapokuwa kwa maombi.
Katika hali ya maombi. Oh yes.
Aha.
Alipokuwa akiomba, sura ya uso wake ikabadilika.
Sura ya uso wake ikabadilika.
Ya uso wake ikabadilika.
Sema amen.
Amen.
Halo. Kumbe kuna mambo yanabadilishwa na maombi.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Kumbe kuna mambo yanahitaji maombi.
Yes.
Kumbe kuna maisha yanahitaji maombi ili ikaweze kubadilika. Kumbe labda kazi yako na biashara yako, kumbe ndoa yako mahali unanipata vizuri, yanagojea maombi
Oh yes.
Oh yes.
ili mambo
Yabadilike.
Badilika.
yakabadilike.
Amen.
Alipokuwa akiomba, sura ya uso wake ikabadilika.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Sura
Kabadilika.
Ikabadilika.
ikabadilika. Alipokuwa
Yes.
Akiomba.
amezama sana kwa maombi, maisha yake yakafufuka.
Amen.
Yes.
Badilika.
Maisha
Amen.
yake yakabadilika.
Ndio.
Alipokuwa yeye ni mtu wa maombi na kufanya ibada,
Yes.
Amen.
biashara yake, hata maisha yake kijumla
Hallelujah.
Yes, yakabadilika.
Yatabadilika.
yakabadilika.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Niende mugure, niende mugure, niende mugure,
Niende mugure, niende mugure, na thakame ya Yesu.
Mugure na thakame ya Jesu.
niende mugure.
Niĩ ndĩmũgũre, niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu.
Niende mugure, niende mugure, na thakame ya Yesu.
Halo.
Hello.
Kupiga kelele na kupiga wachungaji na manabii
Aha. Ndio.
Yes.
hayatakuja kubadilisha maisha yako.
Aha.
Yes.
Kupiga kanisa za kiroho, kupiga kanisa, kupiga kutoa sadaka hayatakuja kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Kushinda ukimuinukia ini roho, kushinda umeweka uadui na rafiki, hayawezi yakabadilisha maisha yako. Lakini kuomba na kufunga, maombi ya kuomba yana uwezo
Yes.
Wa kubadilisha maisha
Yakabadilisha.
kubadilisha maisha.
Amina.
Yesu uso wake,
Amen.
ukabadilika.
Ulibadilika.
uso ukafanya nini?
Ukabadilika.
Ukabadilika.
Uso ukafanya nini?
Kabadilika.
Ukabadilika.
Na kupitia maombi yale tunakwenda kuangusha hapa, maisha yako yakabadilika.
Yes. Amen.
Hey!
Yes.
Maisha yako yakabadilika, uchumi ukabadilika, kiafya.
Amina. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Mambo mambo,
Yabadilike.
Yakabadilika.
Yabadilike.
kanisa ya nyuma halo, kanitha wa thutha halo, kanitha wa thutha, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nipungie mkono hewani, haleluya. Asante, nimeona mnanipata vizuri tena zaidi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nitazame vizuri. Kushinda na maisha ya kunungunika,
Aha.
kupigia Mungu kelele, hayatawahi badilisha maisha yako. Kushinda ukilalamika kwa sababu mshahara wako ama ni mdogo sana, hayatakuja kubadilisha maisha yako. Kushinda ukisema ya kwamba kale kagonjwa kangu, kaugonjwa kangu, halo. Kushinda ukiinua matawi juu ya unga, hayatawahi kuja kubadilisha maombi yako. Sema amina.
Amen.
Nitazame tena. Kuna jambo moja linafanya moyo wangu uwe na huzuni, maana pale juu ya mlima wa Bwana Yesu hakuwa amekwenda peke yake, alibeba watu watatu, Yakobo na nani?
Yohana.
Yohana na Petero. Akaenda na wao kwa mlima.
Yes.
Sema amina.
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 Kuna watu mpaka wa leo wamekuwa watu wa kupeleka watu wengine kwa kanisa. Mwaka mzima unaelekea kuisha na labda ni watu wengine unaletanga. Maana yake ni kwamba Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wamepeleka Yesu kwa maombi. Maana maandiko inasema kwamba walipofika kwa mlima wakaanza kupigana picha. Wakaanza kupigana nini?
Picha.
Wakaanza kufurahishwa na miti ambayo hawajawahi ona. Wakaanza kuchotwa na nyani zikirukaruka. Lakini wakati wanachotwa na mambo, Yesu ako ndani ya maombi. Yesu anaomba akiwa serious. Na katika maombi ya Bwana Yesu, maandiko inasema uso ukabadilika. Kama tuko pamoja sema oh yes.
Oh yes.
Mitume ni vituko wako nazo. Kuna watu mpaka wa leo hawajajua ni nini wanaendeaga kwa kanisa, maana bado hawajui kufanya ibada.
Yes.
Kazi yao ni waende wakati mwingine wajionyeshane, waonekane wanajua kuvaa, wako na nywele mpya,
Yes.
Ndio.
kumbe wamepeleka wengine. Wengine mambo yanaendelea na kufanya nini? Mambo yanaendelea na maisha ya watu wengi yanaendelea kuharibika, na ya watu wengine yanaendelea kufanikiwa na kubadilika.
Kufanikiwa.
Kama tuko pamoja, sema amina.
Amina.
Nataka wakati mwingine ujaribu kutafakari, wakati uso wa Bwana Yesu unabadilika, mitume hawakuwa pale, walikuwa busy kwa mambo ya kichaka. Lakini finally walipomtazama wakana uso umebadilika, uso umebadilika.
Yes.
Kuna watu wamekuwa wakipiga Mungu na wakiinukia Mungu.
Aha.
Wanasema nimekuwa nimeokoka miaka 5 sijaona mabadiliko. Nimekuwa mtu wa kufanya ibada na kwenda kwa kanisa, bado sijaona mazao.
Amen.
Na watu wengine wamefanikiwa.
Amen.
Wale watu wanajua maana ya kwenda kwa nyumba ya Bwana, wamefanya maombi bila mzao na maisha yao
Where? Aha. Where? Aha.
Imebadilika.
yamebadilika.
Amen.
Amen.
Uso unang'aa.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Litazame. Point number 2.
Yes.
Point number
2.
2.
maombi yanabadilisha maisha ya mtu. Maombi yanafanya mtu aliyekuwa na roho ya kukataliwa apate kibali.
Oh yes.
Amen.
Mtu aliyekuwa amelaaniwa apate baraka tena.
Oh yes.
Mtu aliyekuwa ameshushwa amewekwa chini aanze kuinuka tena.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Uso wa Bwana Yesu ukafanya nini?
Yes. Kabadilika.
Ukabadilika.
Mitume wakauliza, kwa nini uso wako haujabadilika?
Hey.
Wewe Mathayo, kwa nini bado uso wako? Wewe Petero, kwa nini bado umekauka kama buroka? Na uso wa Bwana Yesu unang'aa kama jua.
Unabadilika.
Kumbe Yesu alijua, hey! Kumbe Yesu alijua maana ya kwenda kwa mlima wa Bwana.
Yes.
Nĩkĩ kĩndwarire kĩrĩma-inĩ?
Nini ilichonipeleka mlimani?
Mimi sijakuja hapa nipigwe picha. Sijakuja hapa nipate hewa safi.
Aha.
Hapana. Sijakuja hapa nifanye birthday.
Oh yes.
Mimi nimekuja hapa nifanye ibada. Ta imagine kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na hata sasa hajui kile kilimleta.
Yes. Kuna mtu yumo katika nyumba ya Bwana.
Anangojea tuseme shalom aende nyumbani bila kutaka kujua kama ibada yake.
Aende nyumbani. Imekubalika.
Halo.
Hello.
Na ndio unaona kuna watu wamekwisha kumzoea Mungu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wale hawajazoea Mungu bado wanafanikiwa. Alafu unasema ya kwamba ai, kwani ni nini? Yeye amekuja juzi niliona hata akitabiriwa hana mtoto, sasa angalia ako na mimba. Alikuja tu akiwa amekonda, sasa angalia ndio hiyo gari yake imetakazwa na nabii.
Amenenepa.
Ameona Mungu. Kazi yako wewe tu itakuwa ni kuhesabu miaka na kuhesabu miezi. Mwaka umesonga, maana haujui maana ya kwenda kwa mlima.
Aha. Oh yeah.
Maombi yako na nguvu tena sana.
Amen.
Sema amina.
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 Nani atakubaliana pamoja na mimi tuko kwa mlima wa Bwana?
Amen.
Hallelujah.
Nani anasema tuko kwa mlima wa Bwana?
Amen.
Kama basi nitakubalika kwako.
Yes.
Hili ndilo ombi langu.
Yes.
Tutakapokuwa tukitoka kwa mlima, maisha yako yasibaki ya kawaida.
Yes.
Tutakapokuwa tukienda nyumbani, maisha yetu yasibaki ya kawaida.
Na vile.
Tutakapokuwa tukienda nyumbani, nyota zikang'ae.
Amen. Zing'ae.
Amen.
Soma pastor.
Alipokuwa akiomba, sura ya uso wake ikabadilika, nayo mavazi yake yakametameta.
Sasa sikia. Baka mavazi
Yakametameta.
Kametameta.
hivyo watu wa online, maombi yanabadilishia mtu baka mavazi.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hey! Nguo ya Bwana Yesu ikaanza kumeremeta.
Kung'aa.
Oh yes.
Huyo mtu akafanikiwa kwa kazi yake.
Yes.
Akawa ni mtu karibu every Sunday ako na nguo mpya.
Oh yes. Amen.
Sio uchawi, lakini ni maombi.
Yes.
Huyo mtu amebarikiwa, amefanikiwa.
Yes.
Kama vile nguo ya Yesu iliweza kubadilika, hivyo ndivyo natabiri
Yes. Amen.
Amen.
Yes.
maisha yako yakabadilike.
Amen.
Yes.
Kama unajua tuko kwa mlima, inua mkono useme halo.
Hello.
Nathikĩrĩria.
Yes. Sikiliza.
Okorwo twĩ thĩinĩ wa kĩrĩma,
Ikiwa tumo katika mlima.
uga amen.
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 Ndagwĩtĩria kĩrathimo gĩa kwĩhumba.
Na kuitishia baraka ya kuvalia.
Ndagwĩtĩria kĩrathimo kĩa nguo.
Baraka ya mavazi.
Ndagwĩtĩria kĩrathimo gĩa kwĩhumba.
Baraka ya mavazi.
Atumia oe, atumia oe,
Wamama Kina
Ndagwĩtĩria kĩrathimo
Nimekuitishia baraka ya kuvalia mavazi mapya.
gĩa kwĩhumba. Nguo nĩcio ituaga mũndũ mũndũ.
Nguo ndio zinafanya mtu.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Nguo nĩcio itĩkaga atĩa?
Tua Mungu.
Nguo ndio zinafanya mtu awe mtu.
Kwĩ mũndũ wĩkagĩra nguo ya mbeca nyingĩ
Kuna mtu anavalia nguo ya mavazi ya pesa mingi, lakini hana kazi.
no ndarĩ na wĩra, no athiĩ interview nĩ ũndũ wa ũrĩa ehumbĩte
Lakini akienda interview kwa vile amevalia, anachukuliwa, anakubalika.
akoywo, agetĩkĩrĩka. Ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Aishivyo.
Ndagwĩtĩria kĩrathimo gĩa kwĩhumba.
Kuitishia baraka
Ngai aurie mbura ya kĩrathimo. Amũkĩra. Sema amina. Hivyo kuanzia Sunday. Sema amina.
Amen.
Amen.
Kuanzia Sunday.
Sunday.
Jumapili.
Sunday.
Jumapili.
Kuanzia Sunday.
Amen.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amina.
Kĩrathimo kĩambi kũruta wĩra thĩinĩ waku.
Amen.
Baraka ianze kufanya ndani yako.
Ũrũgame ũkoria ũgwĩkĩra ĩrĩkũ.
Simama, unauliza utavalia gani?
Mũtumia gĩtambaya kĩhana nguo.
Mama na kitambaa inafanana nguo.
Yes.
Uga amen njega.
Amen.
Kĩratũ kĩhana thimũ.
Kiatu inakaa kama simu.
Mindira ĩhana njuĩrĩ.
Earrings kama nywele.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
Nĩ wega.
Ni vyema.
Uga amen.
Amen.
Rĩu ũngĩrora thaa yakwa nĩ ya kara ĩrĩkũ?
Ukitazama saa yake ni ya kala gani?
Ya blue. Blue.
Ni ya blue.
Ĩ nguo yakwa nĩ ĩrĩkũ?
Blue.
Amũkĩra rebo ĩyo we.
Amen.
Amen.
Amũkĩra maguta macio.
Amen.
Amũkĩra.
Amen.
Ĩ kĩratũ nĩ gĩa kara ĩrĩkũ?
Ni ya kala blue.
Nĩ gĩa kĩ?
Blue na silver.
We receive it.
Amen.
Na mũndũ wothe ũtarĩ na ũiru ndakũgaithĩria maguta macio.
Na mtu asiye na wivu. Pokea hiyo mafuta. Amen. Oh yes.
Harĩa wakinya andũ makauga ti itherũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara.
Amen. Mahali unafika. Hakika. Guoko nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli
Ũkĩra hinya wa Ngai. Wĩkĩte maũndũ maya. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara.
nĩ kĩara. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũũru-inĩ.
Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, nĩ guoko. Wĩkĩte maũndũ maya.
Hallelujah.
Kenya na mũndũ ũtarĩ na ũiru.
Na mtu asiye na
Wapi nduru ya Yesu? Wapi, wapi, wapi nduru?
Yes.
Hey, hey.
Na ti ngoma.
Na sio shetani.
Hey. Ti ngoma.
Ni maombi.
Sio shetani.
Sema amina.
Amen.
Na no ũkaigua
Na utasikia tu.
kina Petro wale hawajakuwa kwa maombi, tukifanikiwa tuvae vizuri, utapata tukipita wanatuonyeshana hivi kwa midomo.
Na kaleso.
Yes, yenyakanga.
Na tuleso.
Nĩ nguo cia kwĩyonania.
Ni nguo za kujionyesha.
Nguo cia gwĩka atĩa?
Nguo za kujionyesha.
Kwĩyonania.
Halo?
Hello.
Kuna watu wengine sijui ni kama walizaliwa wapi. Ufanikiwe kidogo. Mbeleni walikuwa wanasema ya kwamba ukipita mahali wanasikia kuanguka maana ya jasho.
Yes.
Yes.
Ufanikiwe vizuri na kaperfume kazuri.
Nanuka jasho. Yes.
Lakini watu wa hivi ukipita wanajifunika mapua. Washindwe mzee, pokea hiyo neema kwa jina lake Bwana.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yes.
Nĩ harĩa hothe wahĩtũka nginya ikanga nginya andũ a thoko akauga nĩ kĩara kĩa Jehova.
Popote utapita. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kidole.
Kama tiguo angĩ magĩka.
Wengine wanacho wakifanya midomo wanasonya.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipopakwa mafuta manukato mazuri,
Aha.
Yes.
Yudas akasema hii ni kuharibu, yageuzwa saidia masikini.
Ili kuharibu. Ehe.
Hata kwa kanisa hakukosagi Yudas.
Ehe.
Yes.
Hawawezi wakafurahia mafanikio yako,
Oh yes.
Nĩguo.
washindwe mfululisho.
Washindwe milele.
Washindwe milele.
Na ukiona mtu hajasema ashindwe, washindwe mfululisho,
Washindwe milele.
Washindwe milele.
washindwe mfululisho.
Washindwe milele.
Washindwe milele.
Ukiona mtu hajasema washindwe, ujue ni mmoja wa nini?
Wow.
Judas.
Amũkĩra neema ĩyo mũthuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Amen. Amen.
Amen.
nyota ing'ae kama jua.
Amina.
Yes.
Yesu akasema ya kwamba acha wivu, masikini mko nao mpaka mwisho, mimi niko karibu kuondoka.
Aha. Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Hata ukivaa pesa ngapi ni yako.
Amen.
Wenye wivu wajinyonge.
Amen.
Oh.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na tondire na ũiru Maguta ma Jehova, maguta ma Jehova maitĩke igũrũ rĩaku.
Na sina wivu. Jehova.
Amen.
Amina.
Sema amina nzuri.
Shuke juu yako.
Amen.
Amen.
Endelea na neno.
Nayo mavazi yake yakametameta,
Akafanya nini?
Anameta meta.
yakametameta.
Meta.
Hivyo kuanzia leo mpaka mavazi yabadilike.
Yes. Amen.
Kuanzia leo hata hiyo nyumba Bwana kuhamisha. Kuanzia leo.
Yes.
Amina.
Hapo sawa.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nani? Ujue hata wakati mwingine hata sukuma ununuliwa supermarket.
Kabisa.
Si lazima upange laini kwa kibanda.
Amen.
Ata.
Unajua wakati mwingine sio lazima uende kwa kibanda kununua nyanya.
Nyanya.
Hata supermarket zinauzwa.
Yes.
Ndio.
Hata maziwa inauzwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes.
Oh yes.
Uso ukafanya nini?
Ukang'aa.
Ukabadilika.
Aha.
Nayo mavazi yake yakametameta kama mwanga wa umeme.
Aha. Kuna kitu nataka ukipokee.
Oh yes.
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 Nayo mavazi yake yakametameta.
Amen.
Akafanya nini?
Yakametameta.
Meta.
Salimia mwenzako mwambie kuanzia leo nyota ing'ae.
Kuanzia leo nyota ing'ae.
Mwambie kuanzia leo nyota ing'ae.
Kuanzia leo nyota ing'ae.
Aha.
Nayo mavazi yake yakametameta kama mwanga wa umeme.
Yes.
Kama mwanga.
Wa umeme.
Kama mwanga.
Umeme.
Pokea hiyo kwa jina.
Jina la Yesu.
Aha.
Ghafla wakawaona watu wawili.
Sikia.
Aha.
Sasa nitazame vizuri.
Yes.
Kupitia maombi ya Bwana Yesu
Aha.
Amen.
yalifungua wingu mpaka watu wa mbinguni wakashuka.
Yes.
Yes.
Point yangu iko hapa. Utakapokubali kufanya maombi bila mzaha, wingu litafunguka.
Yes. Amen.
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 Wingu litafunguka.
Amen.
Msaada wa mbingu utashuka.
Amen.
Neema ya mbingu itashuka.
Amen.
Financial itashuka.
Amen.
Milango ya pesa itafunguka.
Amen.
Maandiko inasema wingu likafunguka, akaona watu.
Amen.
Wawili.
Yes.
Wewe sio watu utaona.
Yes.
Hiyo kiwanja unakiomba utafanikiwa.
Yes. Amen.
Hiyo gari unaomba.
Amen.
Mwana ũcio ũrenda.
Amen.
Mtoto unahitaji.
Hey.
Mwana ũcio ũrenda.
Mtoto unahitaji.
Amũkĩra neema ĩyo mũriũ.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Cokera hau.
Inasema ghafla wakawaona watu wawili.
Ghafla wakafanya nini?
Wakawaona watu wawili.
Ambia mwenzako wewe sio watu utaona.
Wewe sio watu utaona.
Utaona promotion.
Utaona promotion.
Utaona ukombozi.
Utaona ukombozi.
Utaona pesa ikishuka.
Utaona pesa.
Utaona uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, bado hujashika.
Aha.
Yeah.
Ghafla akaona kuna watu wanafanya nini?
Wanashuka mbinguni.
Watu wanashuka kutoka wapi? Eh?
Mbinguni.
Mbinguni.
Sasa kuna vitu ukifanya maombi,
Amen.
Yes.
kuna vitu zitashuka.
Amen.
Zitashuka. Amen.
Kuna kitu kitashuka.
Amen.
Kuna kitu kitashuka.
Amen.
Hey, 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 hey.
Amen.
Kuna mali itashuka.
Amina.
Nasema kuna mali.
Amen.
Yeah.
Oh yes.
Ũcio mũtherie na mwamũre
Mamũre nĩ Ngai nĩarũgamire
Ngai
rũgamire mbere
mbere andũ mamenye nĩ mũrathime atongoria
Mũrathimĩre
mũtongoria imaga na igũrũ kwa Ngai Ngai
kwa Ngai ndaimaga mwena-inĩ kwa andũ
maga mwenda-inĩ ma andũ
athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrũnda agaitĩrĩrio
Ngai akamũruta akamũitĩrĩria maguta
ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere
mũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathime atongoria.
Mũrathimĩre
Yeah.
Yeah.
andũ othe nĩ mekũmenya atĩ wa igũrũ nĩ rĩharũrũkĩte, igũrũ nĩ rĩarĩtie, igũrũ nĩ rĩũkĩte.
Watu watajua.
Haleluya!
Hey!
Kuna vitu zitashuka.
Yes. Amen.
Kuna vitu
Zitashuka.
Zitashuka.
ndĩraria na mũndũ.
Ninaongea na mtu.
Kuna vitu
Zitashuka.
Zitashuka.
zitafanya nini?
Zinashuka.
Zitashuka.
Eh?
Yeah.
Itashuka.
Zitafanya nini?
Zitashuka.
Zinashuka.
Utakapofanya maombi, wingu litafunguka
Yes.
Amen.
Amen.
na kuna mali itashuka.
Amen.
Amina.
Watakapokuuliza hii mali umetoka wapi, waambie imetoka wapi?
Juu. Juu.
Imetoka.
Juu.
Faida ya pili ya maombi ya kufunga.
Amen.
Faida ya pili ya maombi.
Yes.
Sema amina nzuri.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Tiga gutura o hau
Wacha kuishi tu pale.
uthikagiriria uria maugire.
Nasikiza vile walivyosema.
Tuko kwa faida ya tatu.
Yes.
Faida ya ngapi?
Ya tatu.
Eta.
Nani anasema anataka kusikia faida ya tatu?
Haleluya.
Faida ya tatu.
Amen.
Asanti. Mathayo 26:40. Aha.
Inasema kisha akarudi kwa wanafunzi wake, akawakuta wamelala,
Aha.
Aha.
akamuuliza Petro, je, Ninyi hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja.
Aha. Aha. Aha.
Mstari wa 41, kesheni na muombe, msije mkaingia majaribuni.
Aha. Aha.
Roho iko radhi, lakini mwili ni mdhaifu.
Mwili ni dhaifu.
Fikisha hapo. Faida ya nne ya maombi.
Amen.
Maombi yanakuepusha kwa majaribu.
Aha.
Amen.
Maombi yanakuepusha kwa kila janga.
Amen.
Amen.
Maombi yanakusaidia.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Neno la Bwana linasema ya kwamba mimi kama Bwana sitawajaribu na majaribu ambao hamutaweza.
Jaribu msioweza. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hivyo mapenzi yake Bwana ni kwa kila jaribu watu wa Bwana wakaweze kushinda.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Yesu anasema basi ombeni ili msije mkajipata kwa majaribu.
Ukaingia kwenye majaribu. Amen.
Watu wengi wamejipata kwa majaribu na wameshindwa na kutoboa.
Yes. Kujitoa.
Yaani walikuwa washinde majaribu, lakini majaribu yanawashinda.
Yes. Shinda.
Walikuwa waugue magonjwa kidogo wapone, sasa wanaugua na wanakufa.
Yes. Yes. Kabisa.
Tuthie Gikuyu. Ambia mwenzako faida
Faida
Faida.
ya tatu.
Ya tatu.
ya tatu,
Sema amen.
Amen.
Maombi inafanya nini?
anaepusha majaribu,
Inakuepusha kwa
Majaribu.
majaribu,
Majaribu.
ndio jaradia. Kwa nini?
majaribu, majaribu.
Kwa nini? Kwa majaribu. Hata wakipanga majaribu ya kushusha ya kuweka chini kupitia maombi yako nĩũgwĩtiria.
Yes. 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 Utaweza kujizuilia
Makobi.
Hinya wa nduma.
Yes.
nguvu za giza.
Uga amen.
Amen.
Amina.
Yes. Kila jaribu kile likitumwa na Bwana linaletwa ili lituweke another level.
Yes.
Lakini badala lituinue, watu wengi wanashushwa na lile jaribu.
Shuka.
Wanakufa, wanasahaulika. Bwana alikuwa amejaribu kazi yako,
Aha.
Yes.
amejaribu ndoa yako, aone kama umeokoka.
Yes.
Kumbe ndani yako hakuna maombi. Na ndiposa unaona kwamba kama kosa kadogo kamefanya nchi ya Kenya kujae madivorce.
Yes. Verse.
Hello?
Hello.
Na harusi vile ilifanywa nzuri. Na magari inaitwa limousine. Harusi iliongozwa na zile pikipiki kama zile za rais. Harusi inaonekana ikiwa nzuri. Lakini baada ya mwaka mmoja wanaitana nugu, wanaitana nyani, wanaachana.
Acha.
Napata ya kwamba kihiko githi muno.
Ndoa ilikuwa changa.
Sasa wameulizana nini? Unajua ni nini? Simu. Huyu bahati mbaya alipita akachukua simu ya mwenzake. Akapata ya kwamba mtu amemuita, "Hi my dear." Na ukumbuke hivi, siku hizi by the way hawa watu amekagira wanatuchanganya.
Yes.
Unapata Ruse anachati Muthoni wanaitananga my dear.
Ama babes.
Hawa wanaitanaga mpaka sweetie, na anaita mwenzake ni sister yake. Namwambia hi sweetie. Alafu naye mwanaume amepunguza maombi, akiona jina sweetie anatokwa na uwazimu.
Kabisa.
Hata hataki aelezewe, analeta vunjo, ndoa inavunjika.
Inaisha.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Ombeni ili msije mkajipata kwa majaribu, maana mtu muombaji ndahiũhaga gũtua cira.
Majaribu. Yes. Yes. Harakishi kuhukumu.
Mtu ambaye amejaa maombi ako na roho ya utulivu, ako na roho ya upole.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio funjo kila wakati. Hata ukitulizwa huwezi tulia. Sema amen.
Amen.
Hata ukiambiwa pole hautaki kusikia. Anakuambia naweza nikafanya nini? Nikaelezea. Unamwambia wapi?
Explain aje.
Bahati mbaya, hata kama utakuja kuelewa baadaye, mumeaibika kwa ploti, kakitu kangekuwa kadogo tu kaongelewe na watu wawili wazima.
Too late. Too late.
Halo, hii ni njia moja ya
Hello. Yes. Wa
Wa
upungufu wa
maombi.
maombi
maombi. Sema amen.
Amen.
Ili usije ukajipata wapi?
kwa majaribu.
Kwa majaribu.
Hebu niangalie. Mtu ambaye hana maombi ya kutosha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Atuĩkaga na rĩtwa rĩngĩ tugaga na Gĩkũyũ andũ metagwo ciĩrũndĩ. Wao wanatembeanga na kila gari ikikuja kwa stage inasonga.
Anaja.
Watu ambao hawana maombi ya kutosha, hawana nguvu ya kujizuilia.
Yes. Ya kujizuilia.
Akiambiwa hai ameingia box, akiambiwa haro ameingia. Na wakati mwingine hata labda ilikuwa mzaha na siku moja ukagoka kũrĩa sapa.
Mzaha tu.
No aringa itheru.
Nani umetia mzaha kwake?
Utasikia koko saa 6. Nimekuja hii tukule sapa vile ulisema. Sema amina.
Amen.
Lakini kupitia maombi watu wako na uwezo wa kujizuilia.
Yes. Yeah.
Sikatai
Watajizuilia.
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 Aha.
Yes.
Na mlango wa kutokea.
Hawatajipata kwa
Majaribu.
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 halo.
Hello.
Halo.
Hapo ndio unapata ya kwamba mwanadada, mwanalika hajaolewa bado, lakini kwa simu yake kuna watu kama 10 wanamwambia every morning, "Hi darling."
Mm. Yes. Mm. Good morning.
Hana roho ya kujizuilia.
Kujizuilia.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Alafu bado utapata ya kwamba wote anawaitaga dear, wote anawaambiaga ni boyfriend. 10. 10. Alafu akisema ya kwamba, na hii bado utaipata mpaka kwa mwanaume ambao hana maombi, ako na wake ama wasichana zaidi ya 10 na wote anawaambiaga ni no nguhikie muno, nguhikie muno, ni no nguhikie muno.
Mhm. Nitakuoa, nitakuoa kabisa.
Halo, ukimuuliza anakuambia kwamba anatafuta mwenye ako sawa muoe, lakini bahati mbaya wote amewazunguka makosa.
Hello. Mhm.
Huyu msichana kabla bado hajaolewa, nĩ ndemethia kĩina atĩ agĩkona wake amumunyaga makoro kana ciũra nyingĩ.
Mhm.
Oe guoko igũrũ uge Ngai ndũndeithie, uge Ngai ndũndeithie.
Bwana nisaidie. Bwana nisaidie.
Yani kabla kuja kuolewa kũraũka na tuĩka ũguo thĩinĩ waku.
Mm. Imekuwa useless. Amen.
Sema amina.
Amen.
Unajua maombi, mtu ambaye ako na maombi ya kutosha, hata sio lazima uende ukaombe upate jibu.
Yes. Mhm.
Mtu tu anakutongoza, anakuomba namba, kumwangalia tunamwambia kwamba haiwezi.
Mm.
Hakuna haja mpotezeane wakati. Kama haiwezi mwambie haiwezi.
Wakati. Mm.
Unapeana ni kwani ni ya kiatu? Kila wakati unapeana, unapeana, unapeana. Mpaka bahati mbaya unapata kwamba mwingine amekuambia hi sweetie, unamuuliza hi tu, lakini ni nani? Maana hata hujui.
Kumbuki ni namba.
Ni wengi. Ngai aroguteithia ona niĩ Ngai andeithie.
Amen. Amen.
Na kupitia yale maombi tunakwenda kuomba, ninaomba Bwana akusaidie.
Yes. Amen.
Sikatai kuna majaribu, lakini Bwana atakusaidia.
Atusaidie. Amen.
Katika janga Bwana akusaidie.
Yes. Atusaidie.
Kwa jina la
Amen.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Yesu.
Amen.
Ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo mũrango wa 26 mũhari-inĩ wa 40. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka kũrĩ arutwo ake agĩkora makomete.
Agĩkora kĩ?
Akapata wamelala.
Makomete.
Agũthagũtha ũcio ũkĩmwĩra ũkĩra.
Ukira.
Amuka.
We mwĩre ũkĩra.
Ukira.
Ndũmũgũthegũthe mwĩre ũkĩra.
Ukira.
Amka katika usingizi wa mauti,
Yes.
Yes.
usingizi wa kiroho.
Kweli.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Aha.
Hĩndĩ ĩyo agĩcoka kũrĩ arutwo ake agĩkora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, mũtingĩhota gũikara ithaa rĩmwe mwĩiguĩte hamwe nani?
Akiuria Petro atĩrĩ, hata kuomba mara moja kwa siku, maombi maalum, maombi sawa.
Lisali moja. Mm. Sawa.
Kama basi unajua kwamba wewe kazi unayofanya unachoka sana, hauwezi amuka saa 6 na saa 9 ya usiku,
Mm. Mhm.
Aha.
si kabla haujalala, si ufanye maombi mazuri, si ufanye ibada nzuri. Kama unajua uko na shida ya kuamuka usiku, kabla haujalala, si uombe maombi mazuri ya kusaidie usiku mzima.
Mhm. Mhm. Oh yes. Mhm.
Sema amen.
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 Kuliko uombe maombi ya kienyeji, simu umeseti alarm na hata ikilia hautaamuka.
Mm.
Na kama unaisia kwa ubali ukamehambata ũguo, ukamehambata ũguo, ukahinya.
Igusagusa unagusa lazima.
Ukiona izimi unatoa betri. Sema amina.
Amen.
Amen.
Na malaika nakuita uombe. Kama unajua basi hautaweza kufanya nini? Kuamka usiku.
Kuamka usiku.
Pale saa 4 saa 3 wakati unalala.
Mhm.
Ukimaliza kushawa, maana usafi ni wa pili kwa Jehova Mungu.
Yes.
Fanya maombi. Piga magoti, kabidhi hiyo usiku mzima kwa Bwana.
Kwa Bwana. Mhm.
Ongea na Mungu. Aha.
Mũhari wa 41, mwĩhũgagei na mũhoe.
Mwehogage. Point ingine sikuwa nimeiona.
Oh yes.
Kumbe maombi inasaidia watu mtu akae randa.
Kujilinda. Mm, kujilinda.
Mtu akae nini?
Kujilinda.
Yes. Mtu akae nini? Akoudhudha mtu akae nini? Akae nini? Akae rada.
Mhm.
Kabla jambo halijatokea, masikio yako yako sawa kama ya nani?
Yes. Umejilinda.
Kama ya sungura. Halo, maana heri mwenye nyumba angejua nyumba inakuja kufunjwa.
Hello. Yes. Mhm. Ungekaa macho.
Sema amen.
Amen.
Nyumba inakuja.
Kuja.
Kuvunjwa.
Sasa angalia watu wengine hapa, wengine wananitazama, mioyo yao bado inavuja damu, maana wanasema ya kwamba amefanya nini?
Mhm. Mhm. Alivunjika moyo.
Alivunjika moyo, aliheartbreakiwa, moyo wake unavuja, na ni alijiingiza kwa hayo mahusiano kama hajaomba na kama hajui atamuelekeza wapi.
Mm. Yes. Damu. Mm. Wapi?
Wengine unapendana na mtu na ni mwizi.
Mhm.
Mwizi. Alafu ile siku anakuja kwako.
Mhm.
Na ukumbuke mimi siongeagi kitu hivi hivi.
Mhm.
Alafu anakutuma na kuambia kwamba naona hana uende uniletee samosa ya kona nne.
Mm.
Samosa ya nini?
Ya kona nne.
Na kama vile tunajua samosa ni ya kona ngapi?
Tatu.
Na amekutuma samosa ya nini?
Kona nne.
Ya kara ya kona nne.
Ya kona nne.
Sasa wewe kila mahali unauliza kwamba unauliza samosa, uko na ya kona nne? Anakuambia hapana. Unaenda hapo mbele. Uko na samosa ya kona nne? Hapana. Kumbe amekutuma hivyo ili afagie vitu.
Mhm.
Kurudi kubishabisha kusema haro, unapatwa na eko haro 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 haro.
Unapata vacant.
Inua mkono sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Sema Jehova nisaidie.
Jehova nisaidie.
Yehova nisaidie.
Aha.
Mwĩhũgagei na mũhoe
Mweogaga ina muhoe.
nĩguo mũtikagwe magerio-inĩ.
Ugae menichega.
Amen.
Amen.
Niĩ kwĩ mũndũ ndĩrenda kũhoera.
Kuna mtu naombea.
Amen.
Na Ngai tondũ nĩ ũnjiguaga.
Kwa kuwa Mungu anasikia.
Ũyũ ũrauga ameni.
Huyu anasema amen.
Ndamũhoera ihoya rĩrĩ.
Amen.
Asianguke kwa majaribu, hata kama watamungojea, hata kama wanataka kumunasa.
Amen. Yes. Yes.
Ewe Bwana, asianguke
Amen.
Kwa majaribu.
Amen.
kwa majaribu.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Tukiliangalia hili neno ili usianguke kwa majaribu, sema amina.
Amen.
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 Wewe unafikiria ni watu wangapi sasa hivi wanakunywa dawa kwa sababu ya mzaha na kupunguza maombi? Sema amen.
Amen.
Hakufanya maombi, hivi alijipata kwa majaribu. Bahati mbaya akawa ni mgonjwa huyo. Sema amen.
Amen.
Hiyo dakika 5, hiyo dakika 10, lisali moja, maisha yake yote ikarogwa na ikaharibika. Ndakuhoera Ngai toria Ngai atũire muoyo.
Na kuombea Mungu kama vile Bwana ishivyo.
Amen.
Ngai arokinyaga mbere.
Mungu na atangulie mbele.
Amen.
Thũ ciaku itanahotana,
Nĩguo.
Maadui kabla washinde, Bwana
Ngai arokinyaga mbere.
Amen.
atangulie mbele.
Ũtanatagwo nĩ mĩtego yao,
Kabla hujategwa
Nĩguo.
Ngai akinyaga mbere.
na mitego yao, Bwana
Amen.
Ũtanagwa irima-inĩ rĩu, Ngai akinyaga mbere.
atangulie mbele. Kabla uingie kwenye hilo shimo, Bwana afike mbele.
Amen.
Ũtanagĩa na merirwo,
Kabla ukuwe na
Amen.
Ngai
majuto,
Amen.
arokinyaga mbere.
Mungu na afike mbele.
Amen.
Ngai tondũ nĩ wanjĩtire,
Nĩguo.
Amen.
ndahoera andũ aya
Amen.
Amen.
matanakinya handũ ha merirwa harĩa mũndũ aigaga
Yes.
Yes.
Nĩguo.
raiti ningejua.
Ningelijua.
Ningejua.
Bwana wasaidie,
Yes. Amen.
Amen.
Bwana wasaidie,
Amen.
Amina.
wape aram
Amen.
Yes.
ya kiroho
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Nilifundisha nikasema basi mtu ambaye hajalala usingizi wa kiroho anapaswa kuwa na vitu ngapi?
Yes.
Tatu.
Vitu ngapi?
Tatu.
Kitu cha kwanza anapaswa kuwa na macho.
Yes.
Hivyo kabla jambo halijatokea anapaswa
Aha.
Analiona.
kuliona.
Amen.
Ya pili anapaswa kuwa na sikio.
Aha.
Oh yes.
Hivyo anapoomba na kusoma neno atasikia nini Bwana anataka kunena na maisha yake.
Amen.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ya tatu ako na roho ya kutofautisha
Amen.
Amen.
Mae na dawa.
ngano na dhawani.
Yes.
Oh yes.
Nasema hii ni ngano.
Na gugu.
Huyu hata akinipa mapenzi, hata akinibaia pizza mara ya kwanza, hata akinitumia fare
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
ya 2000, hii ni dhawani.
Yes.
Hii huyu ni magugu.
Ni magugu.
Ni nini?
Magugu.
Magogo.
Ni magugu. Sema amina. Eli uingie katika list ya pale wale waliambiwa walikula fare.
Yes.
Hiyo umesikia?
Mm-hmm.
Eli uingie kwa list ya wale wanasemekana walikula fare.
Fair.
Lakini umekula fare na umejua ni magugu.
Amen.
Yes.
Hapa kuna danger.
Amen.
Na Bwana kusaidie.
Mm. Amen.
Na Bwana kusaidie.
Amen.
Na Bwana kupe macho.
Amen.
Bwana kupe masikio ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Raine nikaongezea mtu ambao ako randa kwa kiroho, huyo mtu ako na mapua ananusa.
Yes. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Yes. Kasema anaweza akaingia gari asikie inanuka damu.
Yes.
Sema kwamba hey, wewe conductor niweke hapo.
Mm.
Na akishuka kabla ifike pale, ajali inatokea.
Amen.
Hata akienda mahali tu, maana niliwaambia kwamba maroho yananuka,
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
yako na harufu yake.
Yes.
Majini yako na harufu yake.
Oh yes.
Hey, majini yako na harufu yake.
Mm.
Uchawi ni kitu kinanuka, lakini usipokuwa na mapua ya kiroho hawezi ukanusa.
Yes. Ya kunusa. Mm-hmm.
Kuna duka tu unaweza ukaingia hata kwa kampuni fulani, usikia vile kunafanya nini, kuna kitu wengine hawasikii, lakini wewe unafanya nini?
Yes. Kuna nuka.
Kumbe hata pale huko kwa hiyo kiti nyuma kuna jini yako pale. Sema amen.
Amen.
Wewe utare na nganja, ndakuhoera maitho ma kĩroho,
Wewe unatashishi na kuombea
Amen.
ndakuhoera matũ ma kĩroho.
mambo macho ya kiroho.
Amen.
Dhamiri yako Bwana akaivuvue,
Amen.
Amen.
dhamiri yako Bwana akaivuvue
Yes. Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumesema point ya tatu ni kukusaidia usijipate wapi?
Yes.
Kwa majaribu.
Jaribu.
Tusome ya 4. Nehemia 2 mstari wa 4. Watu wa Bwana hupotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Kukosa nini? Kukosa nini?
Maarifa.
Kukosa maarifa. Na mimi kuna kitu moja naweza nikaombea kanisa la Bwana.
Yes.
Bwana atusaidie katikati yetu na watu wa mataifa kuwe na utofauti.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Maana dunia imeharibika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sasa mara ngapi umeenda kwa butchery na unakula punda? Unasema ukatiwe punda kwa sababu hauna macho ya kiroho. Unasema tukata pale imenona na ni punda shwari. Samosa unapenda na ujui kama ni ya nyani ametegwa na huko kwa sababu hauna macho ya kiroho.
Ya kiroho.
Wanaume wale mnafanya kazi sana sana, nyinyi ndio mnakuwa ya kwamba wakati wa lunch mko nje.
Yes.
Hiyo hoteli mnaendaga kupanga laini mpaka unangojea mwenzako aondokee kiti ukalie. Eli ungejua mwenye hiyo kazi anafanya kazi na uganga. Ungejua kuna dawa anaweka kwa chakula. Ili wote mseme ya kwamba chakula ya mama fulani hapo. Imagine watu wanapanga laini. Kama hizi gari za metro zinapangiwa nini?
Yes.
Laini. Unapata mtu asipoenda na hiyo hajafika Nairobi. Ni kama kile na ingine itampeleka nini Githurai. Anapanga laini mpaka hii ifanye nini?
Ijae.
Hapo mnapanga laini, kuna siri, kuna siri kwa hiyo chakula. Ndipo unapata ya kwamba magonjwa yanazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Maana watu wa Bwana hupotea kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Kukosa, kukosa, kukosa.
Maarifa. Maarifa.
Mimi wakati mwingine napenda sana kufundisha.
Maarifa.
Mtu muombaji sana hawezi akajipata kwa mitego fane fane.
Yes.
Halo, kwa nini watu wa Mungu wanaendelea kupungua?
Hello.
Kwa shetani anaendelea kutajirika na watu wanaendelea kujoin ufalme wa giza.
Tajirika.
Maana sasa kwa sababu mlipoonekana hamtaki kuomba, mpaka unapata ya kwamba unga imetokea inawekwa advertisement kwa ma TV, kumbe mwenye hiyo kampuni ako kwa misingi ya Freemason.
Yes.
Kumbe katika hiyo unga kwa karatasi fulani kuna mahali kumeandikwa 666. Ulipoenda kununua mkufu, haukujua ya kwamba huo mkufu ulitengenezwa na ukauzwa kwa bahari, umeandikwa 666.
Yes.
Watu wa Bwana hutembea kwa kukosa maarifa. Niliwaambia kwamba wakati mwingine hata maziwa tunayokunywa karibu 50% haijatoka kwa ng'ombe, na tunakunywa tu, magonjwa yanazidi kuongezeka, na wale wanakufa ni watu wa Mungu na wale mena kiremba kia gorofa
Yes. Wale wana kilemba.
wanakufa tu maana hawana macho. Sema amina.
Amen.
Hata hapa nikianza kufanya operation hakutakosa mtu ako na kitu kiko na namba ya 666. Hakutakosa. Nikianza operation hakutakosa. Naye mwenyewe hajawahi
Jua.
hata saa kama hii utapata ya kwamba chini ya madani imewekwa 666. Hata juzi nilipokuwa nikifundisha kuna mtu Mungu aliniambia ako hapa, na in fact ni wa karibu hapa mbele, na ako na saa bila yeye kujua ni ya ufalme huo.
Yes.
Sasa anatumikia Mungu, lakini utapata ya kwamba miaka yake yote ya kutumikia Mungu ni ya bure. Amechotwa. Sema amen.
Amen.
Abi mwenzako na Mungu akusaidie.
Na Mungu akusaidie.
Ako wapi Derek? Derek ako wapi? Hadha. Hii saa umekuwa nayo kwa muda mgani?
8 month.
8 months. Kuna mtu nataka nimpeleke apeleke pale kwa kamera baka izoom. Hii saa ukiona hivi hata ikiwa maridadi, ndani yake pale kamuti kanatembea.
Imeandikwa 666. Alafu ili wa confuse mwenye ananunua, wanasema ati ilitengenezwa 1666 ama 6066, 66 66.
60.
Niuliza hivi, saa kama hii inaweza kuwa imetengenezwa hiyo miaka yote? Na uko Jareria? Inaweza kuwa imetengenezwa hiyo miaka yote?
Hapana.
Peleka pale. Kuna hii kitu mnapenda kusema ya kwamba fuga macho, fuga macho, surprise.
Surprise.
Hiyo surprise ya kutoka wapi? Jehanamu. Na hiyo saa wale hawajui, haijaandikwa kwa kioo, imewekwa ndani na kampuni iliyotengeneza.
Ndani
Kampuni
iliyotengenezwa.
Iliyotengenezwa.
iliyotengeneza. Sasa kwao wanajua wako na memba.
Yes.
Kila kimemsaidia ni hapa, amekuwa chini ya madhabahu yako na nguvu.
Yes.
Amen.
Sasa angalia kijana kama huyu akitokwa na wazimu, atokwe na kichaa, wakati mwingine akokote makaratasi, finally upate ya kwamba amepotea, amekuwa gay bila kujua.
Hivyo hivyo.
Yes.
Ni ufalme fulani ilifanya nini?
Ilimuingiza kule.
Eni na kuombea uwe na macho.
Kule.
Amen.
Amen.
Wewe uwe na macho.
Amen.
Amen.
Uwe na nini?
Na macho.
Na macho.
Macho.
Macho. Danieli alisema hata zikinona
Yes.
Sitakula.
sitakula.
Sikuli.
Amen.
Wakati mwingine hata ukiambiwa na mtu akupeleke date wapi, usiende. Omba kwanza. Sijasema watu wasiende date, wewe. Sijasema sifanye nini?
Siende.
Lakini kabla uende hiyo date, hiyo unaambiwa ufunge macho, unaletewa kama ua.
Itana.
Omba sana na Mungu akusaidie.
Amen.
Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ.
Ya maũndũ mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaugae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ
Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda
Maũndũ mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ.
tondũ ngoro cia andũ aingĩ oiye ngoria nĩ gũgaciarwo.
Ũrĩa nĩ
Aira ehokeku maimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ wendi gũkũ thĩ.
Tuko nyakati za mwisho.
Yes.
Roho wa Bwana ako kazini akitafuta wale watu atakaowaokoa.
Amen.
Amen.
Na pia shetani ibilisi ako kazini.
Kazini.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba anazurura kama simba aliye na njaa, akitafuta mtu wa kurarua.
Kama simba. Yes. Kurarua.
Yes.
Mtu wa kufanya nini?
Wa kurarua.
Wakurarua.
Na Bwana atusaidie.
Amen.
Nehemia 2 mstari wa 4 tumalize.
Inasema, mfalme akaniambia,
Aha. Mfalme akaniambia, je, haja yako ni gani?
je, haja yako ni gani? Ndipo nikaomba kwa Mungu wa mbinguni.
Sikia, ndipo kwanza nikaomba kabla nijibu, kabla nimjibu mfalme, ili nisije nikamjibu kwa mwili.
Yes. Aha. Yes.
Kwanza mimi Nehemia nikaomba.
Yes.
Aha.
Aha.
Nikaomba kwa Mungu wa mbinguni. Mstari wa 5. Na nikamjibu mfalme, kama ikimpendeza mfalme na kama mtumishi wako amepata kibali machoni pake, anitume kule mji wa Yuda, mahali baba zangu walipozikwa, ili niweze kujenga upya.
Aha. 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 Aha.
Kujenga
Aha.
Kisha mfalme na malkia akiwa ameketi karibu naye akaniuliza, safari yako itachukua muda mgani?
Aha. Aha. Akaniuliza, sifikisha hapo. Ameomba kwanza apate kibali mbele ya macho ya mfalme.
Yes.
Yes.
Mfalme alipomuuliza unataka nini, maandiko inasema kwanza akaomba ili asije akajibu matoho, asije akaropokwa.
Aha.
Yes.
Maneno hayana msingi. Akaomba kibali.
Oh yes.
Alipomaliza kuomba akajibu mfalme.
Amen.
Maandiko inasema kwamba immediately ombi lake likakubalika.
Yes. Likakubalika. Amen.
Oh yes.
Mpaka mfalme anamwambia sasa safari yako inatumia muda mwingi.
Yes, ni ya siku ngapi?
Tayari amekwisha kupata ruhusa.
Kupata kibali.
Yaani maombi yanakutengenezea njia.
Yes.
Pale ulikataliwa unapata kibali.
Yeah.
Yes.
Milango iliyokataa kufunguka
Yes.
Inafunguka.
inafunguka tena kiurahisi.
Amen.
Tothie Gĩkũyũ.
Ibuku rĩa Nehemia mũrango wa 2 mũhari-inĩ wa 4. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda ngwĩkĩre?
Nĩ atĩa ũkwenda?
Gwikire.
Nĩ atĩa ũkwenda?
Gwikire.
Utendewe nini?
Nĩ atĩa ũkwenda?
Gwikire.
Nĩ atĩa ũkwenda ngwĩkĩre?
Utendewe nini?
Ehe.
Hĩndĩ oro ĩyo
Hĩndĩ oro ĩyo
ngĩkĩhoya Ngai wa igũrũ,
ngĩkĩhoya Ngai wa igũrũ, Kwanza fikisha hapo. Watu wangapi wamepoteza bahati yao? Sema amina.
Amen.
Amen.
Yeah, watu wangapi wamepoteza? Watu wa dhamana kubwa sana.
Oh yes.
Sema amen.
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 Mungu anakuletea mtu anaitwa Destiny Connector.
Kweli.
Oh yes.
Na wewe kwa sababu unapenda maisha, kazi yako ni kuitiza tu pizza kama mtoto, kuitiza smoky, badala utumie nafasi vizuri.
Ehe. Vizuri.
Sema amen.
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 Watu wa Bwana hupotea kwa kukosa maarifa.
Aha.
Oh yes.
Ndipo unapata kuna watu wameajiriwa, yani wanapata mshahara mzuri, anafanya kwa miaka hata 10, atakaposimamishwa tiga thurua rĩrĩa mwĩrĩ tarĩ kĩndũ.
Yeah. Yes. Yes.
Kazi yake itakuwa ni kuambia watoto, nimewahi fanya na serikali.
Uh-huh.
Kwa sababu ulifanya nini?
Hey.
Hiyo miaka ulipata kibali, ulifanya nini?
Yeah, mbele ya.
Kuna watu wamepoteza opportunity za maana sana.
Yes. Opportunities. Oh yes.
Yeye ameulizwa
Utendewe nini?
utendewe, utendewe, kabla hajajibu
Nini? Nini? Yes.
Oh yes.
akafanya nini?
Kaomba.
Akaomba. Wakati mwingine nyinyi huenda kutafuta kazi na document kwa sababu umesoma, tai umeinyonga vizuri, kizungu unajua kuongea, lakini hauna kibali ya Mungu, hauna.
Yes. Yes. Sana.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kabla hajajibu mfalme akatumia nafasi vizuri.
Yes.
Maandiko inasema akamuomba Bwana
Aha.
Haya.
Baba wa mbinguni.
Oh yes.
Aha.
Ngĩcoka ngĩgĩcokeria mũthamaki atĩrĩ, we mwathi wakwa mũthamaki, ngũgũthaitha angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire.
Wewe mwathi wakwa mũthamaki. Sikia, wakati mwingine maombi inaondoa roho ya kung'ang'ana, roho ya kusturago, roho ya kukwama, roho ya kucheleweshwa,
Oh yes. Yes.
Kweli.
Yes.
roho ya kudileishwa.
Hey.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Maombi inatusaidia tufike kwa haraka kwa
Kweli.
Sana.
hatima zetu.
Amen.
Sio kushinda umekwama kama gari ya diesel. Maombi yanatupea tarubo ya kiroho.
Yanakuharakisha. Yes.
Sema amen.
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 Kama ni kuondoka,
Kuondoka.
Tunaondoka.
ni kuondoka.
Amen.
Halo?
Hello.
Na Bwana atusaidie.
Amen.
Amen.
Bwana afanya nini?
Atusaidie.
Atusaidie
Wakati mwingine kuna kuchelewa na kucheleweshwa.
na kucheleweshwa. Yes.
Kuna kungojea Mungu na kuchelewa. Sema amen.
Amen.
Mungu atusaidie siku moja
Aha.
Amen.
tukuja kuwa na kitu ambacho inaitwa dedication ya maono.
Oh yes.
Maana kila mmoja ako na maono yake.
Yes.
Hapo ndio nitakuja kufundisha. Sema amen.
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 Kila maono ya Mungu, kila hatima ya Mungu, kila nyota ya mtu imetoka kwa Mungu.
Amen. Yes.
Inapaswa ichelewe, ikichelewa sana, ichelewe miaka 3. Mwaka wa 4 unapaswa kuwa umechomoka.
Oh yes. Amen.
Halo?
Hello.
Hello.
Yes. Sikatai kwa Mungu kuna kugojea. Kwa Mungu kuna lakini yakipita miaka 3 yaende 4, hapo jua kuna uchawi ndani. Nitakufundisha mpaka kwa maandiko ili ujue ya kwamba Ngai athiaga na ihinda.
Oh yes. Mungu huenda na nyakati.
Turathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Ngai athiaga na mũbango.
Anaenda na mpango.
Na ndipo anasema kwamba siku ya kwanza akaumba hiki, ya pili akaumba hiki, akaumba hiki, mpaka siku ya
Yes. Yes.
Sita.
sita, ya saba akasema wow, kila kitu iko.
Sita.
Sawa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine jifunze kufanya ibada za maombi.
Amen.
Jifunze kuomba maombi maalum.
Oh yes.
Erio gutawa mahoya.
Ondoa uvivu wa maombi.
Soma hapo tena tumalize.
Amen.
Ngĩgĩcoka ngĩcokeria mũthamaki atĩrĩ,
Ngĩgĩcoka ngĩcokeria mũthamaki atĩrĩ,
we mwathi wakwa mũthamaki,
we mwathi wakwa mũthamaki, ngũgũthaitha.
ngũgũthaitha angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire na niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩ, ũnjĩtĩkĩrie thiĩ bũrũri wa Juda.
Aha. Ehe. Sikia, kama mimi nitakubalika. Wakati mwingine obaga baka kibali, pesa ikukubali.
Yes. Amen.
Pesa kuwa umeajiriwa na unapata mshahara
Aha.
Yes.
sio kumaanisha uko na kibali ya pesa.
Bado.
Pana.
But
Watu wengi hupata pesa na hawajui kuzigawa, hawajui kuzitumia.
kuzitumia.
Kweli.
Unapata pesa lakini kama mifuko iko na mashimo, ni kama mikono iko na mashimo.
Yes.
Unapata pesa na haikusaidii. Na vile ulipanga vizuri, hii pesa nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini utakapoishika, maana hauna kibali ya nini?
Kusaidii. Ya pesa.
Pesa.
Napaswa kuwa na kibali ya pesa inatulia kwa mfuko.
Oh yes.
Wewe ni wabatie gwatha mbeca,
Wewe ndio unafaa kuamuru pesa.
no ti mbeca ciĩke atĩa?
Lakini si pesa ikuamuru.
Sigwathe.
Simama na miguu yako.
Amen.
Simama na miguu yako mahali ulipo. Simama na miguu yako. Ungekuwa tayari umesimama. Wacha nione wale watu wanasema wako tayari kutumia nafasi hii vizuri.
The name of Jesus.
Wako tayari kuomba kibali.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Wako tayari kufanya maombi. Wacha nione,
Amen.
Hallelujah.
inua mkono wako juu kama uko tayari, kama uko tayari.
Jesus. The name of Jesus.
Asante.
The name of Jesus.
Bwana akusaidie na akuwezeshe katika jina la Bwana Yesu.
Amen. The name of
Sema amina.
Amen.
Jesus.
Soma tena umalize, maliza tena tukiwa tu tumesimama. Nataka kwamba tukifikisha hapo kila mmoja basi tupate dakika 5. Kama basi unasikia unataka kupiga magoti, kama unataka kupiga nduru, tumia hizi dakika vizuri.
Amen.
Ongea na Bwana akupe kibali.
Yes.
Kama maandiko inasema alipoomba alipata kibali mpaka kwa macho ya mfalme.
Amen.
Je, utakapoomba siku ya kesho ni siku ya Monday, utapata milango yote itakufungukia bila kung'ang'ana, bila kulazimisha.
Yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Aha.
Ngũgũthaitha angĩkorwo nĩ ũkuona kwagĩrĩire na niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe rĩ, ũnjĩtĩkĩrie thiĩ bũrũri wa Juda o itũũra-inĩ kũrĩa mbĩrĩra cia ababa irĩ nĩguo ngarĩake rĩngĩ.
Nĩguo tũthiĩ na mbere.
Hĩndĩ ĩyo mũthamaki aikaire hamwe na mũtumia wake
Aikaire hamwe na kĩ?
Na mke wake
Na mke wake.
Aha.
akĩnjĩtĩkĩria thiĩ.
Aha.
Nake thiĩ.
Akĩnjĩtĩkĩria kĩ?
kanikubalisha niende.
Sema amen.
Amen.
Nani anasema ya kwamba hii nafasi ataitumia vizuri?
Amen.
Oh, jamani, hizi dakika 5 jameni.
Yes.
Hauwezi ukajua labda Mungu alikuleta hapa ni kuongoze kwa maombi ili kuwe kuna kitu Bwana anataka kukifanya.
Mm-hmm. Oh yes.
Bwana akusaidie. Sema amina.
Amen.
Mathayo 7:7 inasema ombeni na mtapata, bisheni na mtafungukiwa.
Yes. Amen. Amen.
Barikiwa sana dada. Bwana akujalie neema na milango ikufungukie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ombeni mtafanya nini?
Mtapewa.
Bisheni mlango, Hebu nisomewe 7:7 Mathayo.
Mtafunguliwa.
Mathayo.
Tungekuwa tumefika 7:7 Mathayo.
Inasema
Aha.
ombeni nanyi mtapewa, nanyi mtapewa.
Ombeni Ambia mwenzako wewe ondoa kisirani wewe.
Ondoa kisirani wewe.
Omba na utapewa.
Omba na utapewa.
Aha.
Tafuteni nanyi mtapata.
Tafuteni na mtafanya nini?
Mtapata.
Weka bidii, na katika bidii Bwana atakupa mafanikio.
Amen.
Amen.
Aha.
Bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
Bisheni,
Nanyi mtafunguliwa.
Utafunguliwa.
Kataa kubisha.
Mhm.
Utire ukiruta mieu. Weterere ithuĩ tũkũringaringĩre.
Ngoja situkubishie.
Soma Kikuyu.
Hoyai na nĩmũkũheo,
Hoyai na nĩmũkũheo, cariai na nĩmũkuona.
cariai na nĩmũkuona, ringaringai mũrango na nĩmũkũhingũrĩrwo.
Kinya. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Amen.
Amen.
tunaliinua jina lako adhuhuri hii ya siku ya leo.
Amen.
Bwana.
Asante kwa uwezo wa jina lako Bwana.
Amen.
Yes, Lord.
Tunakuinua Ebeneza sawasawa na maandiko kama vile yamesema.
Amen.
Tutakapoomba Baba wa mbinguni na tutapata.
Yes.
Umetufundisha Baba wa mbinguni faida zaidi ya 5 za maombi.
Yes.
Ndio Bwana.
Tunaamini kupitia neno lako tunakwenda kuamka katika usingizi wa mauti.
Amen. Amen.
Oh yes.
Tunakwenda kuamka kwa usingizi wa kiroho.
Amen.
Ndio Bwana.
Ewe Bwana tusaidie Baba wa mbinguni.
Yes.
Ewe Bwana tusaidie na utupe maarifa.
Amen.
Amen.
Kuanzia siku ya leo Baba wa mbinguni tupe alamu ya kiroho.
Yes.
Tupe malaika wa kutuamsha mpaka usiku tuabudu na tufanye ibada.
Yes.
Baba wa mbinguni, kupitia neno lako tunaamini milango iliyokataa kufunguka inakwenda kutii na kufunguka.
Yes. Amen.
Kupitia hayo maombi tumeomba Jehova, tunaamini ya kwamba kuna mambo yanakwenda kubadilika.
Yes. Amen.
Kama vile uso wa mwana wa Mungu ulibadilika, hivyo ndivyo Baba wa mbinguni tulirushiwa roho ya kukataliwa, lakini kupitia haya maombi tunakwenda kukubalika tena, tunakwenda kupona tena, tunakwenda kusimama tena.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Asante kwa mkono wako wa neema, na ni katika jina la Baba na la Mwana
Ndio Bwana.
Amen.
na Roho Mtakatifu neno lako likatukomboe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen.